Karibu kwenye Ayo TV Sports Exclusive. Leo niko na mchambuzi wa soka, mchambuzi ambaye wengi wamempa jina jingine, anaitwa Ramadhani Mbwaduke aka Mzee wa Data, Mzee wa Fact, ukipenda umuite hivyo, ndio jina ambalo watu wengi wanani. Huyu ni mtu ambaye ukimfuata, ukitaka kubishana naye kuhusu mpira atakujibu kwa data, akikusupport atakusupport kwa data, akikupinga atakupinga kwa data. Kwa lugha nyepesi utasema ana hoja za msingi. Ramadhani, karibu sana Ayo TV.
Shukran jazila, asante sana.
Vipi lakini soka letu unaonaje?
Tunaenda vizuri. Tunaenda vizuri sana. Kwa sababu ukiangalia tulikotoka na tulipo, na hasa mambo yameenda vizuri zaidi. Kote alikuwa anaenda vizuri, lakini chini ya Madam President Dr. Samia Suluhu Hassan naona upepo wetu unaenda vizuri zaidi. Na hii backup yake hii, unajua anapotoa hii bonus kwa timu zetu zinazoshiriki michuano ya kimataifa, milioni 5 kila bao, sio kitu kidogo, ni mteo wa kutosha, sio? Lakini uzito wake sio tu ile milioni 5. Mheshimiwa Rais akishaongea kitu kama hicho, kwa watu wanaojua masuala ya protokali, hiyo ni kama amri, yule ni amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo anataka yes, vijana wake wafanye vizuri, waipeperushe vizuri bendera ya Tanzania.
Kwamba anataka timu zifanye vizuri.
Kwa mara ya kwanza Tanzania ina timu mbili zimeingia hatua robo finali michuano ya shirikisho la soka barani Afrika CAF. It's an history. Ni historia kabisa katika nchi hii tangu tupate nusu finali.
Nusu finali inanukia au
Why not? Inawezekana.
kwa timu zote mbili moja?
Zote mbili kwa mimi. Moja ina asilimia nyingi zaidi, moja naipa 50-50. Hiyo moja namaanisha Simba kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Naipa 50-50. Najua kuna watu hata hiyo 50 hawataki kuipa. Kwa sababu tunazungumza hapa nitakwambia kwa nini. Lakini Yanga naipa zaidi ya asilimia 50. 90 plus kwamba imeshatanguliza mguu kwenye nusu finali. Lakini yote haya mpaka mechi ichezwe. Yeah.
Yanga na mkabili Rivers United kutoka Nigeria Jumapili katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Yeah. Yeah.
Unadhani kwa Yanga mchezo wa kwanza mara baada ya kushinda, tunategemea wakija Rivers watakuwa wanajilipua kwa maana hawana sababu kukaa nyuma.
Yeah. Sana sana sana.
Kama ungekuwa una nafasi ya kumshauri Mwalimu Nabi, ungemshauri acheze mfumo gani?
Kitu cha kwanza mapema kabisa ningeshauri acheze kama alivyocheza kipindi cha kwanza katika kuanza. Afanye vile vile. Yaani kama unakumbuka Mwalimu Nabi. Mwalimu Nabi falsafa yake au mfumo wake katika timu yake, mfumo mama. Mingine anabadilisha mara moja moja tu. Ni 4 2 3 1. 4 kwa maana walinzi wanne, anakuwa na viungo wawili, alafu anakuwa na viungo washambuliaji watatu, alafu kuna mshambuliaji mmoja. Mara chache sana huwa anatumia mifumo mingine. Kwa mfano katika mechi mojawapo ya dhidi ya Simba ilichezwa Mwanza ile, alitumia 3 5 2, yani walinzi watatu, alafu kuna viungo hapa watano, alafu kuna washambuliaji wawili. Sasa katika mechi dhidi ya Rivers akiwa ugenini alitumia 3 5 2. Ni mfumo anatumia nadra sana. Na kwa nini alitumia? Ni kwa sababu anajua Rivers United pengine inaanza kulipa sasa yule video analyst yule Yusuf Khalil na watu wengine wa benchi la ufundi katika kukusanya taarifa, pengine na maoni ya wachambuzi mbalimbali. Mimi mmoja wapo nilishauri katika forum fulani hivi, jukwaa fulani, kwamba aangalie jinsi anavyokwenda, asiende kama alivyozoea kwa 4 2 3 1, kwa maana kwamba kumiliki zaidi mpira. Wale mabwana wanafanya sana ukabaji wa juu, wanatoa shinikizo kali sana kwenye eneo lako. Kwa Yanga wakienda waende kimahesabu. Nikiamini zaidi benchi la ufundi la Yanga ndio limefanya hiyo kazi vizuri, kumpa mrejesho wa namna gani Rivers wanacheza. Nabi alienda na 3 5 2. Matokeo yake akaikamata mechi vizuri kiufundi. Mechi dakika 45 za kwanza wale mabwana walimiliki mpira sana, walifika sana langoni kwa Yanga, wakapiga mashuti 7, hakuna hata moja la kulenga lango. Mpaka half time hiyo Yanga washapiga mashuti 6, matatu ya kulenga lango. Lakini tu walikuwa hawana bao. Kwa hiyo alitumia mfumo ule. Kipindi cha pili akabadilika baada ya kuona mabwana tayari washaingia kwenye mfumo wake, kwenye 18 zake, wanatengeneza nafasi nyingi sana kwenye eneo lao, kwa sababu walikuwa wakipanda nyuma wanaacha watu wawili tu. Yaani kuna beki anaitwa Antoni, beki wa kati huyu, lakini kuna mwingine anaitwa Ndasi Ngwesi, yule Mkameruni. Hao ndo walikuwa na nidhamu ya kubaki nyuma kwa ajili ya kurescue situation, kuokoa. Wengine wote walitamani, walivutika na mtego wa Yanga kwamba wanaenjoy mpira, wanakuja, wanakuja, wanakuwa katikati ya mstari wa uwanja au kwenye eneo la Yanga. Kwa hiyo matokeo yake, kwa sababu Yanga walikuwa wengi, walikuwa wanawakaribisha tu, wanakuja, wanazipiga kaunta, kiasi kwamba Yanga wangetulia au wangekuwa na bahati ile ile kipindi cha kwanza wangepata walau bao moja. Kipindi cha pili mwalimu Nabi baada ya kuona shawakamata vizuri, washavurugwa hawa. Lakini pia baada ya kuona kuna wazee wa hizo kukabia juu hizo hawamo mule. Kwa mfano Paul Akwa ni right winger wa Rivers United, ni namba 7. Yeye ni miongoni mwa wanaokabia juu sana, wanatumwa na mwalimu wao Stanley Eguma. Mpaka mechi kabla ya Yanga tayari alishafunga mabao 4, tayari alishapiga crosses za mafanikio 8, ni kwa sababu ya matunda ya wao wanavyokabia juu.
Mwenzake winga kushoto Joseph Onoja tayari alishacheza faulo 11 eneo la wapinzani, kiasi kwamba wanatengeneza nafasi kule kule, wanapora mipira, wanakulazimisha ufanye makosa, wanawafunga. Kuna mwenzake mwingine ni mshambuliaji wa pili. Huyu anaitwa maana mbele pale wananyima Nagwa. Yeye alishacheza faulo 12 kwa ajili ya kukabia juu. Yaani wao ndo vinara wa faulo. Lakini kuna mtu anaitwa Malachi Ohaume alishacheza faulo 8 akiwa amecheza dakika hazifiki hata 400, wanakabia juu. Mtindo huo huo walipocheza dhidi ya ASEC Mimosas, ASEC Mimosas style yao kucheza ni kama ya Nabi, kama ya Yanga. Yaani 4 2 3 1. Wanamiliki sana mpira, wanaopiga mwingi. Walipocheza na Rivers United kule kule Nigeria, walimiliki mpira 56%, lakini mwisho wa siku kwa kukabia kwao juu Rivers United walishinda 3-0 hiyo mechi. Yaani ukiangalia takwimu pekee ambayo Rivers walikuwa juu ni ya mabao, ambao ndo ya msingi. Kwa sababu nyingine zote umiliki wa mpira sijui nini hazina manufaa yoyote kama mwisho wa siku umefungwa. Sasa Nabi manake alikuwa smart enough. Pengine mechi ya dabi ilimuamsha. Mechi ya dabi dhidi ya Simba, Simba walikabia juu sana kipindi cha kwanza, wakapata mabao mawili, kipindi cha pili wakabadilika. Mwalimu Nabi alipokuja na suluhu la kukabiliana na Simba kama alivyocheza kipindi cha kwanza, Simba kipindi cha pili hawakucheza kama walivyocheza kipindi cha kwanza. Robertinho akampiga chenga Nabi, akakabia nyuma, low block. Matokeo yake wakawa wanashambulia kwa counter. Simba wakawa na uwezo hata wa kufunga bao lingine kama wangetulia kuelekea mwishoni mwa mechi katika kipindi cha pili. Lakini kipindi cha kwanza Yanga waliwaruhusu, I mean walikabwa sana juu, wakakosa nafasi ya kucheza mpira wao ambao huwa unaanzia kwa golikipa Djigui Diarra, kwa mabeki wakati kina Dickson Job, Mwamnyeto, alafu wapinzani waje, wakija unapitishwa kwenye njia ya mpira wa 4 2 3 1. Ndio maana Nabi timu yake ifungwe, ishinde, itoe sare, wao ni dominant, wanatawala mechi. Mechi ya kwanza kombe la shirikisho dhidi ya US Monastir walitawala mpira 59% possession, umiliki wa mpira, wakafungwa 2-0. Lakini baada ya hapo kwenye mechi na Rivers, kwa sababu ya taarifa hizo za kiufundi, na wanajua Rivers kabla ya kucheza na Yanga walikuwa hawajapoteza mechi katika kombe la shirikisho msimu. Timu ambayo iliwahi kupata sare pale ni Diabonoas, tu walipata 2-2. Wengine wote wamekufa kufa. Hata katika hatua za awali ya ligi ya mabingwa au mabwana walicheza na Wydad Casablanca. Timu namba 2 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa shirikisho la soka la Afrika CAF, wakiwa na pointi 64, vinara ni Al Ahly wenye pointi 68. Bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, bingwa wa Morocco, Morocco ambao ndio ligi namba 1 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF ikiwa na pointi 170, bingwa wa msimu kabla msimu uliopita wa ligi kuu ya Morocco, klabu yenye wachezaji watatu walioshiriki kombe la dunia kwa maana ya Yahya Attiat Allah beki tatu, kipao Ahmed Reda Tagnaout, lakini pia kiungo wao Yahya Jebran, wanaenda kucheza na Rivers wakafa 2-1 kule. Kwenye ligi yao nimeangalia mimi msimu unaoendelea na msimu uliopita na wa nyuma yake, mechi 44 hawajawahi kufungwa. Katika mechi 44 wameshinda mechi 39, sare 5, wamefunga magoli 93, wameruhusu mabao 16. Sio wakitoto wakiwa kwao, ndio mabingwa wa Nigeria wakiwa chini ya Stanley Eguma. Wanakwenda Yanga kukabiliana na timu namna hii. Matokeo yake kwa ufundi wa Nabi waliifanya mtu ambaye afahamu vizuri anaifuatilia ile Rivers. Najua nawe pengine ulishangaa, hivi hao jamaa wamefikaje hapa? Hivi kweli hawa hii michuano hii? Ni kwa sababu Nabi na benchi lake la ufundi waliwafunika mno Rivers United. Ndio nasema pengine ni matunda ya wale
Kiasi kwamba inafikia hatua sasa unaanza kuwabeza, unaona kama sio wakali.
kama sio wakali, hapana, ni wakali. Ndio maana wamefunga mabao 9 kabla mechi na Yanga, wameruhusu mabao 7. Unaweza kuona 7 ni mengi, unajua kwa sababu gani? Mechi ya kwanza walipigwa 3-0 na Diabonoas. Kwa nini? Kuna baadhi ya wachezaji hawakuwemo mle kikosini. Mwalimu mwenyewe katika kupanga kwake. Kwa mfano, golikipa alimpanga Seido Mutawakil, wakachezea 3. Hakurudia tena. Tangu hapo hajapangwa tena Mutawakil, anapangwa Victor Sochima, ndio kipao namba 1. Kwa tangu hapo unapoona amefunga 9 ameruhusu 7, haya 7 hayaakisi sawa sawa amechezaje mechi nyingine 5 za hatua ya makundi. Mechi ya kwanza walipigwa na Diabonoas mabao 3 ndio imefanya onekano amefunga mabao mengi 7. Lakini amefunga mabao 9. Umeshaona? Sasa Yanga manake waling'ara mno kila kitu kiufundi. Hata kipindi cha pili ulipoona Rivers wamezidi kuumiliki mchezo. I mean kipindi cha kwanza wamemiliki sana mchezo, na kipindi cha pili ni kwamba Yanga ndo walikuwa wanaamua wapi mpira wawe nao wao ucheze, wapi wasicheze. Kipindi cha kwanza waliwaachia, kipindi cha pili Yanga walipoamua waucheze wakaucheza. Ndio maana wakafunga mabao mawili safi ya Fiston Kalala Mayele, pasi kutoka kwa nahodha kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini Mayele akafunga mabao mawili ambayo inaongezea nguvu Yanga kisaikolojia katika mechi ya marudiano, kwa sababu Mayele kwa ujumla mechi za kwanza kwenye kombe la shirikisho ni kinara sasa hivi kwa mabao, ana mabao 5. Yupo pamoja na Ranga Chivavora Wa nani, wa Marumo Gallants, wana mabao 5. Kwa hiyo anaongoza. Tunajua anaongoza kwenye ligi kuu bara pia, ana mabao 16. Lakini pia ukichukua mechi zote alizocheza Yanga msimu huu katika michuano ya kimataifa ya CAF, yani unajumlisha mechi za hatua ya awali ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza dhidi ya Zalan, dhidi ya Al Ahly Omdurman wakatolewa, playoff wamecheza na Club Africain, na mechi 6 za kombe la shirikisho na robo finali, jumla mpaka dakika hii na ile robo finali moja waliocheza kule, maana ya pili bado mechi 13. Mwamba huyo Fiston Kalala Mayele ana mabao 12, ana assist 1. Kwa ana mabao 13 tayari katika, ameshiriki mabao 13 katika mechi 13. Kwa hiyo ni mchango wa asilimia unaweza kusema 100 kwa idadi ya mechi alizocheza. Lakini sio hilo tu. Hapo sasa unaona kuna, unajua kwenye nani kuna kipimo cha mshambuliaji mzuri. Hapa naongezea tu kabla hiyo mechi. Ni kwamba ukichukua idadi ya mabao alofunga mchezaji ukagawanya kwa idadi ya mechi, jibu lako likiwa 0.5, tunasema huyu ni mshambuliaji bora kitakwimu. Ukipata 0.75 and above, yani na zaidi, tunasema huyu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, world class striker. Yani ukipata 0.75 kwenda juu, sawa. Sasa unapoona mechi 13 mtu ana mabao 12, utachukua 12 chini unaweka 13, utaona kipimo chako ni zaidi ya 0.9. Yani kwa yes.
Hapo hapo. Wengi wanamfananishaga, wanamshindanisha kwa maana Fiston Kalala Mayele na Jean Baleke viwango vyao.
Yeah. Yeah.
Kishabiki na kwa uelewa mchache wa watu wengine, wapo wanasema Mayele ni bora kwa sababu ame maintain, amefanya vizuri kwa misimu karibia mitatu toka tunamfahamu.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wengine wanasema Jean Baleke ana muda mchache lakini ni bora. Wengine wanasema kumsifia sana Mayele kumlinganisha na Jean Baleke unamuonea Baleke kwa sababu ana muda mchache Bongo.
Yes, yes.
Lakini kumlinganisha pia Mayele na Jean Baleke ni kumkosea heshima Mayele, wanasema.
Ndio. Ndio.
Kwa takwimu hizo ambazo unatumika, ni sawa sasa hivi kwa kutumia takwimu hizo kumjaji Mayele na Baleke?
Sio sawa. Sio sawa. Unaonea wote wawili. Ya, kwa sababu katika ligi Baleke ana mabao mangapi? Umeshaona? Ambayo huwezi kumhukumu kwa sababu kaingia dirisha dogo. Si ndio? Mayele yupo tangu season inaanza. Chemist na wenzake tayari imesha kliki. Ana mabao 16. Si ndio? Sasa hapo si unamuonea Baleke. Lakini pia unamuonea Mayele pia kwa sababu uchezaji wa Yanga nikwambie katika mambo ambayo naamini msimu ujao atayafanyia kazi. Yanga hawana dribbler. Yaani yule ambaye ana ujasiri akapunguza mtu mmoja wawili kurahisisha kazi ya kumeza. Yaani kuwe na mtu akutafuna alafu atoe kwa mtu kama Mayele, kwa mtu kama Musonda, kwa mtu kama Clement Mzize, Crispin Ngushi, yeyote atakayepangwa pale namba 9. Yanga center forward upambane. Kama unashuhudia magoli ya Mayele yapo ambayo inabidi anautafuta mpira huku aondoke nao akafunge, sio? Umeshaona? Sasa Mayele inaweza kaona mbona ni timu mbili tofauti afu unanionea kwa sababu Yanga pambana. Yaani kama mtoto vile bwana kanunue chai mwenyewe. Mayele anakuwa anapata muda wa kuonyesha hizo quality zote kwa sababu quality za striker ni pamoja na kuna kitu inaitwa football movements, rotations zote. Kwa Yanga aina yao ya uchezaji, Mayele anaonyesha ubora wake wote, kwenda kulia, kwenda kushoto, rudi ndani, nenda huko, anafanya mambo mengi, sio? Sasa Baleke muda huo pia haupati Simba, kwa sababu Simba uchezaji wao haumlazimishi yeye afanye hizo kazi anazofanya Mayele. Japokuwa pengine maana hajatuonyesha bado, ila kwingine ashaonyesha anaweza pia kufanya hivyo. Lakini uchezaji wa Simba una watu pale ambao ninawasema madribla, mtu kama Chama. Chama ligi kuu kwa mfano, Simba ana magoli mangapi sasa hivi? 62, sio? Yeye amefunga magoli 3, ametoa assist 14. Kuna kitu kinaitwa pre-assist, yani pasi kabla ya pasi ya bao na purukushani nyingine za kutengeneza hiyo mbaba. Yani kuna wakati mwingine unapiga shuti linagonga mwamba limerudi. Kuna wakati mwingine unafanya decoy runs, yani unakimbilia mpira alafu kumbe wala ugusa, na kwa mwingine anafunga. Chama nimemhesabia hizi anazo 14 nyingine. Kwa ana mabao 10, mabao 3, assist 14, pre assist 14, mabao 31 katika mabao 62 ya Simba. Huyu mtu huyu unaye katika kikosi. Yanga hawana mtu hivi, asikudanganye mtu. Mtu huyu Yanga aliye naye namuona pale mmoja tu mwenye uwezo kuwapunguza watu akawarahisishia kazi kina Mayele. Anaitwa Morrison. Lakini Morrison hajawa yule Morrison ambaye Watanzania wanamjua. Aidha kwa sababu ya matatizo nje ya uwanja, aidha utimamu wa afya, huwezi kumlaumu. Hivi karibuni ndo pengine ameanza kurudi kwa sababu taarifa za Yanga zinaonyesha alikuwa na matatizo ya kiafya mwilini, ameanza kurudi. Sasa unataka kumhukumu mchezaji wa hivi, unamuonea Baleke, unamuonea Mayele. Lakini sio hilo, na muda mfupi.
Yaani uwezo ukatoa result za mchezaji katika mechi chache. Unaweza ukaona huyu jamaa huyu ni noma, huyu ana balaa huyo, kumbe baada hapo anapotea. Au ukasema huyu sio mchezaji kitu, huyu tumepigwa, alafu kumbe baadaye ana click. Mfano Jesse Lomalisa Mutambala alivyokuja Yanga, maneno si alikuwa mengi. Sasa hivi kiko wapi?
Waziri wa maji.
Waziri wa maji, majina yote anapewa yeye. Ukiwa una hamu shekhe, mashavu yako yamenona, hayo TV mko vizuri, una hamu ya changamsho kidogo, nenda Jangwani pale au nenda tawi lolote la Yanga wa hafidhina, kamseme vibaya Lomalisa Mutambala leo hii, watakupiga makofi shehe, pamoja na ubaunsa wako. Wao si wengi ukimsema vibaya, lakini hawa ndio walikuwa wanatumia maneno mengi kwa uongozi, kina Engineer Hersi, kina Arafat Haji, hapa jamani tumepigwa.
Tumepigwa.
Sasa hivi wako wapi? Kwa hiyo katika muda mfupi unaweza kumhukumu mchezaji visivyo. Baleke ana muda mfupi, lakini mpaka dakika hii ameshaonyesha ni mchezaji wa kiasi gani. Anafunga mabao ya vichwa, anafunga mabao acrobatic, anafunga mguu wa kulia, anafunga mguu wa kushoto. Kwenye ligi ya mabingwa hapa tunapozungumza, kuna kipimo kinaitwa, kwanza kile nilikuwa sijakumalizia. Baleke kwa hiyo ni kwenye takwimu ni world class striker, ushiriki wake kimataifa kwenye Yanga, si ndio? Yaani kwa kufunga mabao 12 katika mechi 13 kwa kile kipimo. Baleke kwa sababu umemtaja atakukumbushia. Baleke sasa hivi hapa kuna kitu tunaita match per goal. Match per goal. Baleke hana mpinzani katika ligi ya mabingwa barani Afrika tunapozungumza. Ana mabao 4. Unajua mabao 4 kapataje? Kacheza dakika 372. That means kila baada ya dakika 93 kwa wastani anatupia. Ndio unapata hiyo 93. Nasema sorry, nimesema match per goal, no. Minutes per goal, MPG. Ni kipimo hiki cha ushambuliaji. Sawa? Yeye ana dakika 93 kamba. Kwa sababu ana mabao 4 kacheza dakika 372. Sio hilo tu. Kuna kitu tunaita shooting accuracy. Anao ya juu mno. Kivipi? Mpaka dakika hii. Maana hizo dakika 372 amecheza mechi 6, kucheza mechi 7. Yaani pamoja na robo finali yote, kwa sababu kule alicheza mechi 5, alafu ya robo finali mechi 1, mechi 6. Amepiga mpaka dakika hii. Mashuti mangapi unajua Sheikh? Mashuti 8. Katika 8, 6 on target. Katika 6, 4 kamba. Kwa hiyo unajikuta shooting accuracy yake ni 75%. Kiwango cha juu mno. Kwa hiyo kwenye ligi ya mabingwa ukichukua mechi zile, Baleke aha, mashallah yuko vizuri mno. Sio? Kwa ufupi, hao wachezaji wote ni kiwango cha juu, lakini kipimo chake kwa sasa ni uonevu, sio sahihi. Utamuonea Baleke au utamuonea Mayele, kwa sababu bado unakosa mizania, unataka wapimeje? Wapimeje? Huyu Simba style yao ya kucheza. Wanachama, Yanga wanachama. Wana wachezaji wana quality hapa, maana tusiwakosee heshima wengine. Wana ubora ambao sio wa kupunguza kutoa pasi. Upo. Tunaangalia mabao ya Mayele, watu wote wanajua anafungaje, si ndio? Kwa hiyo mimi sioni kama ni sahihi kwa sasa, na hasa juu ya duration, muda wa kuzitumikia timu zao. Ila kwa takwimu ninazokupa hizo, unaona hawa ni wachezaji wa kiwango bora sana kama wakimaintain hivi viwango vyao. Mayele amesha maintain kwa sababu msimu uliopita alionyesha kama mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu, mabao 16, tena mawili kama ufuatilia vizuri. Ni kama alionewa hivi na waamuzi, lakini kwa sababu alikataliwa huwezi kuhesabu. Mechi dhidi ya Geita aloshinda Dar es Salaam 1-0, alifunga goli safi, mwamuzi akasema offside, marejeo ya video si offside, na mwamuzi huwezi kumlaumu, hawana VAR. Mechi ya mwisho dhidi ya Biashara alifunga bao zuri, mwamuzi akalikataa, marejeo ya video ni bao safi, lakini naye mwamuzi huwezi kumlaumu, hatuna VAR hapa. Akiamua kaamua. Kumbuka wao maamuzi wanatoa ndani ya sekunde 6. Sisi wengine tunaangalia, tunarudisha nyuma na simu na nini, tunaongea mengi, lakini tunaonea wakati mwingine waamuzi. Kwa hiyo maamuzi walimdhulumu Mayele, pengine angekuwa mfungaji bora huwezi jua, sio? Lakini msimu hapa tayari ashafikia mabao aliyofunga msimu mzima uliopita, mabao 16 wakati mechi bado 4, sio? Lakini Baleke ndo kama hivyo nimekupa takwimu zake. Wote hawa ni wachezaji bora sana, lakini kuwalinganisha, wanaolinganisha ni jazba tu za kutaka kutaniana. Simba na Yanga unajua kila penye upenyo pa kutaniana wanashika. Lakini Mayele na Baleke kuwalinganisha kwa sasa sio sawa sawa. Kwa mechi chache, wewe kumbuka kwa mfano, hapa nakuongezea tu. Kuna mchezaji anaitwa Fans Kazadi Kasengu. Unakumbuka? Alivyotua nchini. Moja kwa moja alienda kwenye Mapinduzi. Unaona alichokifanya kule? Vipi kwenye ligi kuu? Ashafunga mangapi? Ni mapema kuhukumu kwa sababu unakuta ligi bora namba 7 barani Afrika.
Mambo magumu.
Upo. Unaweza kujikuta baadaye watu wanakujulia njia zako, wanakuminya tu. Utaanza kuongea maneno mengi. Kumbe ni kwa sababu watu washajua, wewe unakuja hivi, unakuja hivi. Lakini nazidi mabao aina aliyofunga Baleke kuanzia kwenye ligi na kimataifa mpaka sasa. Simba pale wamelamba dume. Waweze tu kumbakisha, maki maneno mengi, mkopo sijui nini. Wapukute mifuko yao vizuri, wapambane na mmiliki ili wambakishe. So far ameshathibitisha ni mchezaji wa kiwango gani. Mayele haina haja maneno mengi. Vitendo vyake uwanjani vishathibitika msimu uliopita, msimu na kimataifa. Unataka nini tena? Tufurahie tu, tumepata bahati ligi yetu na wachezaji bora wa aina yao. Kuanza kulinganisha huyu na huyu, naona kama sio sawa sawa. Lakini turudi lile swali, maana tusije tukatoka.
Yanga wana nafasi kubwa ya kufuzu dhidi ya Rivers United, isipokuwa wapambane na kitu mdudu huyu mimi namuita anaitwa complacent, kujiamini kupita kiasi. Kwa sababu ni kweli kabisa, wala sio kitu kingine.
Adui wao namba moja.
Ubora Yanga wako juu mno. Kocha Nabi, sijui tunasemaje, excellent performance kwa timu yake. Wachezaji, taja kila mchezaji. Ndio maana Nabi analingia timu, alingia mchezaji mmoja mmoja, japo wachezaji mmoja mmoja wana mambo yao kama Mayele wana vitu vya ziada. Pindi timu ikishikwa sana wanafanya, lakini kwa kiasi kikubwa Nabi ameshakuwa na timu, anajeuri sasa hivi kumpanga yote wakati wote. Ndio maana unashangaa. Nakumbuka mechi dhidi ya US Monastir. Nani alitarajia Ibra Bacca ndo anachezeshwa pale? Alafu wakati huo Dickson Job hamna taarifa zote kwamba anaumwa. Alafu nini kilitokea? Tangu hapo Ibra Bacca amekuwa saa yote akipangwa kikosi cha kwanza hamna anayeuliza. Mwamnyeto, kuna kipindi watu walianza kuongea mengi hapa. Oh, naoza sijui nini. Sasa hivi mpaka anaanza kulinganishwa kwamba da pale katikati kumbe hatuhitaji tena.
Mpaka watu wanatamba wanasema tunafikiria kufuta kesi ya Faisal, kumbe unaweza kumsogeza Mwamnyeto akacheza juu.
Mimi sikusema, umesema.
Ally Kamwe anasema Ally Kamwe.
Yes, lakini si umeona alichokifanya kile? Ni beki wakati anatoa pasi za kiwango kile. Kwa kawaida mabeki aliyofika, kwa mfano ile bao la pili, goli ili hapa, kipa huyu hapa. Mashabiki ndio itakiwa wapokee ule mpira wa Mwamnyeto. Alichofanya, katoa bonge la pasi ambalo ni somo kwa watu wa mbele wa Yanga. Wakati mwingine wanajikosesha mabao, hawafanyi kama anavyofanya Mwamnyeto. Nahodha ameonyesha namna gani ukifika eneo lile utulie. Wewe uko katika nafasi nzuri, mtafute aliyekuwa kwenye nafasi nzuri sana na aliyekuwa katika nafasi nzuri zaidi, mpasie afunge. Hii ni timu, sio wewe mtu mmoja mmoja. Yaani umenielewa hapo? Unaweza ukawa kwenye nafasi nzuri ya kufunga. Yeye alikuwa kwenye nafasi nzuri siku ile, angeweza kupiga. Lakini anamuona kuna Mayele yuko kwenye nafasi nzuri sana tena nzuri zaidi, akaona mpe. Busara ile ya kapteni pale ina message pia kwa watu wa mbele, si ndio? Sasa inafanya Nabi anapanga yote. Unaona kama siku ile mechi nakwambia anamtoa Lomalisa Mutambala. Nani alifikiria anaweza kumtoa Lomalisa? Pasi master namba 2 ndani ya Yanga katika kombe la shirikisho. Baada Litombo Bangala katika mechi ile kabla ya kucheza, Bangala alikuwa ashapiga pasi 287. Pasi 213 kwa wapinzani. Lomalisa alikuwa anafuatia mpiga pasi 188. Juma Shabani pasi 148. Khalid Aucho Doctor pasi 148 nje. Upo. Haya. Lomalisa kamchomoa. Juma Shabani kamchomoa. Bangala pasi master mwenye kamchomoa. Anaringa, anajiachia kwa sababu Yanga, uongozi wa Yanga wamempa wachezaji wenye ubora sana. Na yeye kashajua kuwapanga vizuri, amtumie yupi kwa wakati gani kulingana na mahitaji yake ya kiufundi. Hapa kongole sio tu benchi la ufundi jinsi wanavyotumia vile vifaa, lakini pia uongozi wa Yanga unazungumzia hapa Engineer Hersi Said. Wamebahatika Yanga wana kiongozi wa juu sana, alafu kijana alijua boli, hata mechi za ndondo za kicheza anaonekana anaujua, si unajua? Arafat Haji, kina Ali Kamwe hawa mpaka kwenye msemaji, CEO Mtine, kina Privadinho. Kwa hiyo wako vizuri yani, kwa hiyo wanalingia. Sasa narudi tena. Wakijiamini sana, kumbuka wanacheza na Rivers kama ulivyotoka kusema. Wanakuja hapa. Unajua kwa kanuni za CAF, bao ugenini ukiruhusu kwa mpinzani umejiweka kwenye matatizo, kwa sababu kwenye kanuni zao zile za tiebreaker rule, matokeo yakilingana wanafata bao la ugenini lina nguvu sana. Moja tu lina nguvu. Sasa Yanga amepiga mawili. Mbaya zaidi wao hawajapata goli lolote. Kwa hiyo waje huku wapindue meza, wafunge mabao matatu, Yanga wasifunge hata goli moja. Sasa Yanga wamesimama. Ndio maana tunasema wana nafasi kubwa. Sasa hii tunaosema nafasi kubwa isiwepo kwa wachezaji. Wao watekeleze mpango kazi wa mwalimu ambao bila shaka kwa swali lako ulilouliza, napendekeza Nabi aanze vile vile alivyoanza kule, ili wale wawe wanahangaika kuja. Kwa sababu wao lazima waje, hawana option nyingine. Hawezi kupaki basi, lazima waje. Mifumo watakayotumia yoyote ile ni ya kushambulia. Maana yake ndo namna pekee, kwa sababu wakikaa nyuma na Yanga sio wakikaa nyuma, si sare hiyo. Sare Yanga anapita. Wakikaa nyuma, wakapiga la counter amepata moja. Wakipata moja bila Yanga amepita. Si ndio? Walau wakipata 2-2 wataenda kwenye mikwaju ya penalty. Kwa hiyo Nabi yeye akae nyuma. Najua anajua. Hawana pressure zaidi wao, pressure ipo kwa Rivers. Wakija ovyo ovyo, yes ana viberenge. Si umeona mambo anayofanya Jesus Moloko katika ile bao la pili? Si umeona Kisinda anaweza kufanya? Si umeona Mayele anaweza kufanya? Kadri utakavyokuja ndivyo atapoteza madhara kwao, kwa sababu huwa wanaacha wawili, Ndasi na Anthony, si ndio? Narudia tena, hii kujiamini sana na wanajifunza. Baadhi ya wachezaji wao washakutwa na masaibu kama haya. Yupo Bernard Morrison. Morrison alikuwamo katika kikosi cha Simba msimu wa 2021 22, si ndio? Wakicheza dhidi ya Jwaneng Galaxy. Mechi ya kwanza wamecheza Botswana kule. Wakashinda 2-0. Si unakumbuka vizuri na watazamaji wako wanajua. Kwa Mkapa by then unaitwa wa taifa eh? Au tayari kwa Mkapa? Ah, kwa Mkapa, kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa mpaka half time Simba tayari wanaongoza bao moja. Upo. Kwa hiyo wana mabao matatu yakiwemo mawili ya away ya ugenini. Kilichotokea Baadhi ya wachezaji yani kwa vote kifikra wakaona mechi ishaisha. Wakaanza machejo machejo akiwemo Morrison kama unakumbuka vizuri.
Yeah.
Wale sasa kwa sababu kule ushapigwa mbili hapo ushafungwa moja. Ogopa mtu ambaye anasema, ana msemo wa Kiingereza nothing to lose. Hatuna cha kupoteza. Tushapigwa kule mbili huku moja. Hapo bwana, au kwa lugha nyingine mtu anayetapatapa kwenye maji anataka kuzama, ukijipendekeza ukiweka shingo akikung'ang'ania hatoki. Kwa hiyo wale wakaona hata wakitufunga 100 tumetoka, hata tukifanyaje sasa twende. Wakaanza kwenda kwa kasi kwa Simba bila uoga bila nini. Wakapiga bao 3, wakashinda 3-1, matokeo yakawa 3-3. Mwisho wa siku sheria ya bao la ugenini, wao wamefunga mabao 3, Simba kule walifunga 2. Si ndio? Kwa 3-3. Simba wakatoka, wametolewa na Jwaneng Galaxy. Of all the teams, ni Jwaneng Galaxy ndogo mno kwa Simba kwa mujibu wa viwango vya CAF. Mwisho wake kaenda kushiriki kombe la shirikisho. Kwa hiyo Morrison asha experience. Nitashangaa sana yeye kwa mfano anazungumza hii mechi ishaisha, mpaka ichezwe. Kweli Yanga wako vizuri zaidi kwa namna alivyocheza kiufundi namna ile. Soka loloonyesha la kiwango cha juu. Wachezaji wao mmoja mmoja na kiwango cha juu. Defensive organization ilikuwa nzuri, ushambuliaji mzuri, kocha safi, kila kitu. Support ya viongozi wao wanazungumza nao kabla ya mechi. Washamaliza karibu 90%. Ila hii asilimia iliyobaki below 10 wasiichukulie poa. Inaweza kuwadhuru kwa sababu wanacheza na Rivers ambao kwanza ndio hiyo hawana cha kupoteza. Pili, tusisahau wana watu wao muhimu sana kwa pressing, hawakuwepo siku ile. Paul Akwa kinara wa mabao ndani ya Rivers United ana mabao 4, ampiga hizo cross 4 nimekwambia, na ashafanya kazi chafu 10 kwa wapinzani, hakuwepo siku ile, anaumwa. Kuna mtu anaitwa Joseph Onoja, nishakuelezea hapa, hakuwepo siku ile, anaumwa. Kuna mtu wao pasi master wao huku Yanga simekwambia ni Yannick Bangala Litombo.
Bangala.
Wao wana mtu anaitwa Morris Chuku. Morris Chuku kabla mechi ya Yanga piga pasi 268, pasi 268, 201 kwa wapinzani. Morris Chuku kuna kitu anaita kazi chafu ya kucheza faulo kwa ajili ya kurescue timu yako, kuiokoa au kulazimisha wapinzani wafanye makosa muwafunge, maana ndicho wanachotegemea sana hiyo high pressing. Ndo kinara kafanya mara 17. Yeye ndo kinara wa pasi, yeye ndo kinara wa kazi chafu, kafanya mara 17. Morris Chuku katika soka unajua kuna majukumu ya kushambulia, majukumu ya kuzuia. Kwenye kushambulia kapiga mashuti 4, mawili on target. Kwenye kuzuia kuna kitu tunaita tackling. Tackling ni kuingia uvunguni mwa mpinzani kwenda kuchukua mpira au kufanya vyovyote bila kusababisha faulo kwenye lango lenu. Ni kitu kipimo kizuri sana kwamba huyu majukumu yake kiulizi anafanyaje. Morris Chuku anazo 5 hizo ashafanya. Kuna kitu kinaitwa interception. Interception ni kwenda kuchukua mpira kwa mpinzani au kwenda kuutibua. Na huwa linafanyika katika maeneo matatu. Moja, mpinzani A anampasia mpinzani B. Wewe unafanya anticipation, yani unakadiria ule mpira kwa maarifa sana. Maana lazima uwe na intelligence ya kutosha. Ukipigwa wewe unauwahi unauchukua kabla hujafika kwenye destination yake ulikopelekwa. Moja. Mbili, anaweza kama mpinzani anakuja na udribble mpira, anaukokota. Wewe unamzidi maarifa, unaenda unauchukua mpira. Tatu, mpinzani A anampigia mpinzani B wakati anautuliza tu pale, ile anataka kutuliza, wewe umefika umeuchukua. Tunaita interception. Ni kipimo bora sana cha kujua mchezaji ana uwezo gani wa kazi za kiulinzi. Kafanya 8 Morris Chuku. Kuna kitu inaitwa clearances. Clearances ni kuosha mpira, kuubutua kutoka katika eneo hatarishi la lango lenu uende kwingine. Umeenda kwa mpinzani, umetoka nje, umeenda kwa mchezaji mwenzako, potelea mbali, alimradi umeokoa. Huyu bwana kafanya hivyo mara 14. Huyu Morris Chuku hakuwepo siku ile. Kwa umeshaona wachezaji kia. Umeshaona? Sasa lakini sio hiyo, kuna mtu anaitwa Ukeme Williams. Bonge la mchezaji katika kutengeneza utatu wao pale katikati. Mechi ile Yanga walikuwa smart. Bangala na mwenzake Mudathir, sio? Na wenzie pale katikati. Walimgonga gonga, kama unakumbuka kuna mchezaji ambaye alikuwa kila mara mara kashika mguu, mara washamshughulikia. Kufika half time mwalimu Stanley Oguma ilibidi amtoe. Kwa hiyo amepunguzwa nguvu. Kuna mtu anaitwa Chidiebu Beduru, beki tatu. Naye ni miongoni mwa kutengeneza mashambulizi yao yakitokea kushoto, si ndio? Aliumizwa naye. Akatoka ndo akaingia Emmanuel Ampia. Sasa kwenye mechi ya marudiano huenda wote ninawataja watakuwepo. Upo. Lakini vile vile watakuwepo wakati wakiwa hawana cha kupoteza. Hiyo si hatari. Kwa hiyo Yanga wasichukulie poa, mechi ni yao. Asilimia zaidi ya 90 mguu ushaingia kwenye nusu finali. Sasa ili watimize lengo hilo lazima wajue haya tunayosema. Na wakifanya hivyo Watakuwa wameweka record katika nchi hii, taifa letu hili. Hakuna timu imewahi kufika nusu finali kombe la shirikisho. Hapa lazima watu wakumbuke vizuri. Tangu liitwe kombe la shirikisho, kwa sababu huko nyuma kuna makombe mengi. Kuna kombe la washindi, kuna kombe la Kafu lilikuwa linadhaminiwa na Mashudi ya Biola, sio? Kombe la shirikisho tangu Kafu waanze kuliita hivi, hakuna timu Tanzania imewahi kufika nusu finali, si ndio? Robo finali msimu uliopita Simba amefika, wakatolewa na Orlando. Sasa Yanga hii ni record oteka, sio tu kwa wenyewe na kwa taifa pia. Ikumbukwe Yanga katika kombe la shirikisho walishawahi kuingia makundi mwaka 2016, wakawa na Mobejaia, wakawa na Medeama, wakawa na TP Mazembe. Walimaliza mkiani, walipata pointi 4, wamefunga mabao 4, wameruhusu mabao 9. Wakatolewa. 2018 wakaingia tena makundi kombe la shirikisho wakiwa na USM Alger Algeria, wakiwa na Rayon Sports ya Rwanda, wakiwa na Gor Mahia ya Kenya. Licha ya kwamba kuna timu mbili zinatoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, Yanga hiyo wakashinda moja, wakatoa sare moja, wakapata tena pointi 4 kama 2016. Wakafunga mabao 4 kama 2016. Safari hii lakini wakaruhusu mabao 13. Wakatolewa. Msimu huu sio tu kwenye makundi kwamba waliongoza, sio tu kwamba walifunga mabao 9 ambayo ukichukua yale misimu miwili walioingia makundi 2016 2018, mabao yote ukijumlisha yafikia msimu huu, maki yale ukijumlisha 4 4 ni 8. Safari hii walifunga 9, si ndio? Lakini wakamaliza na pointi 13, wakati miaka yote wanamaliza na pointi 4. Lakini hawakuongoza tu kwenye kundi lao la D, waliongoza ukichukua timu zote 16 hatua ya makundi kombe la shirikisho, ukizipanga hivi, Yanga best performer ndio namba 1. CAF huwa hawana utaratibu. Ukiongoza kwenye kundi lako, umeongoza kundi lako. Hii nasema mimi sasa, ukifanya analysis unachukua matokeo ya kila timu kaziweka hivi. Yanga namba 1 kwa sababu wana pointi 13, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 4, tofauti ya mabao ni 5. Namba 2 US Monastir ambao walikuwa na Yanga katika kundi D, wamemaliza nao na pointi 13. Lakini wamefunga mabao 8, wameruhusu 4, tofauti ya mabao 4. Inayofuatia ASEC Mimosas ambao wamemaliza na pointi 13, wamefunga mabao 6, wameruhusu 4, tofauti ya mabao 2. Alafu anakuja Marumo Gallants pointi 12. Yanga ni best performer katika timu zote 16 hatua ya makundi kombe la shirikisho. Na sasa wanaendeleza tena kitu kingine, wamechungulia mguu, wameuingiza katika hatua ya nusu finali, ila hawajakamilisha kazi, tunasubiri Jumapili. Lakini Nabi na Yanga yenyewe kutokana na kikosi bora walicho nacho wamefanya kile ambacho hatujakizoea kwa timu zetu nyingi ikiwemo Yanga yenyewe. Kwanza kupata ushindi katika michuano hii wakiwa away, yani wakiwa ugenini katika taifa la kaskazini mwa Afrika. Unapozungumzia kaskazini mwa Afrika unazungumzia Misri, Morocco, Algeria, Libya, Tunisia.
Tunisia.
Huko sikumbuki mimi timu yetu iliwahi kwenda kule ikashinda. Sikumbuki, itakuwa miaka nyuma sana. Kushinda, nazungumzia kushinda, sio kufuzu. Maana kuna tofauti hapa. Yanga wameenda kule katika playoff wamefunga Club Africain. Huu ni uimara wa kikosi kwa sababu kwa Mkapa ilikuwa bila bila. Watoto sasa shughuli imeisha. Kwa Arabu maana kaskazini watu wanaita kwa Arabu, ni Afrika Kaskazini. Wakaenda wakashinda kule bao 1-0. Sawa. Lakini mwingine anaweza kusema Simba washafanya hivyo 2003, msisahau. 2003 Simba wakati anamtoa bingwa mtetezi ligi ya mabingwa Zamalek, Simba hawakushinda katika normal time. Hapa walishinda 1-0. Walivyoenda kule wakafungwa 1-0. Dakika 90 1-0. Maana yake matokeo yalitai ni 1-1. Dakika za nyongeza Simba wakashikilia bomba wakiwa na kikosi bora sana kipindi kile, ikaisha 1-0 vile vile. Penalty, man of the match kwenye penalty Juma Kaseja. Walikuwepo kina Pawasa, walikuwepo kina Matola, nadhani na Emmanuel Gabrieli na wengineo. Wakafuzu, hawakushinda katika ile normal time. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba walishinda, ila walifuzu kwa mikwaju ya penalty, sio? Mwingine sasa, Simba wamewafunga Plateau. Wapo watazamaji wako pengine jiografia wanaisahau. Plateau ni ya Nigeria, haipo Afrika ya Kaskazini. Nazungumzia Afrika ya Kaskazini kule kwenye timu nilizozitaja. Lakini wakenda kucheza na Real Bamako. Mpaka dakika 90 Yanga wanaongoza 1-0. Dakika 4 za nyongeza, ama tuwasifie Real Bamako walikuwa wazuri zaidi, au Yanga uzembe wao katika kuzuia. Akapigwa mpira wa kutenga, akafunga Emily Kone kwa kichwa dakika 90 plus, mechi kaisha 1-1. Lakini Aizulu wamepata 1-1. Wametoka hapo wameenda Congo DRC. TP Mazembe wakati michuano inaanza ni timu namba 8 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 30.5 kwenye hatua ya makundi. Wakati huo Yanga wanaingia wakiwa 48 wana pointi 2.5, US Monastir pointi 2.5 48, Real Bamako ya 48 na pointi 2.5. Yanga baada ya kumpiga Mazembe hapa 3-1 kwa Mkapa, kenda kumpiga Lubumbashi, sehemu ngumu sana, Akutana na wachezaji bora kabisa kina Alex Ngonga, kina Joe Isamampeko, sio? Kina Jephte Kitambala Bola, wakashinda Yanga pale 1-0. Kwa hiyo unaona hapo wewe umepata pointi ngapi? 3. Kwenye makundi 3 na kule wakapata 1, pointi 4. Katika playoff wakaifunga Club Africain. Leo hii kwenye robo finali wanaanzia away, wanashinda 2-0. Hiyo ni improvement kubwa sana, mtu mwingine anaweza asione, lakini ni matokeo ya kuwa na kikosi bora kinachoshiriki katika ligi bora namba 7 barani Afrika kwa mujibu wa CAF, mahala pa kuchezea. Hapa naomba nitafafanue kidogo, baadhi ya watazamaji wako nitawavuruga pengine. Maana unasikia mbona tunasikia namba 5? Iko hivi, namba 7 CAF kwenye viwango vya ubora wanaangalia pa kuchezea tu. Sawa? Sasa Tanzania ni ligi bora namba 7. Lakini kuna taasisi nyingine kama IFFHS, shirikisho la kimataifa la historia ya mpira wa miguu na takwimu, inaangalia pa kuchezea, inaangalia na masuala mengine kama uwekezaji, inaangalia mechi zenu, ligi yenu inaangaliwa mubashara kiasi gani duniani. Sasa hapa Tanzania imebebwa sana na Azam Media, kwa sababu Azam Media wanaonyesha mechi za ligi kuu Tanzania bara 100%. Kwa tafiti zangu mimi ndo taifa pekee barani Afrika mechi zake za ligi kuu yake zinaonyeshwa 100%. Yaani ikicheza Ihefu na Polisi live, ikicheza Simba na Yanga live, Azam Singida Big Stars live, upo na Mungu akicheza na Kagera Sugar live na nyinginezo. Nchi nyingine waonyesha 100%. Mfano, ligi kuu Afrika Kusini PSL, msimu kabla msimu uliopita walikuwa wanaonyesha 60% plus. Yaani kwenye 60% hivi wanachagua mechi, baadhi ya mechi hazionyeshwi. Hapa zinaonyeshwa 100%. Kwa hiyo hii nayo inachangia kufanya ligi yetu iangaliwe zaidi, lakini pia affordability, yani uwezo wa mtu kulipia ile huduma ya kuangalia hizo mechi. Hapa kwenye vingamuzi, maana hapa sasa sio biashara, lakini 23,000 unaangalia mechi zote za ligi kuu Tanzania bara kwa mwezi. Ligi nyingine huko ni expensive, yani ni zaidi ya hiki kiwango tunacholipa sisi. Kwa hiyo ina maana probability ya kuonekana inakuwa kubwa, lakini pia kupitia online watu wanaangalia ligi kuu Tanzania bara popote duniani. Kwa hiyo matokeo yake ile shirikisho la kiangalia kigezo hiki, Tanzania imebebwa mno, ndio maana ya 5 barani Afrika. Imepita hadi Afrika Kusini. Mama mwingine anasema, Afrika Kusini watupite sisi. Kwa vigezo hivi tunawapita, ligi yetu inafuatiliwa zaidi, si ndio? Kwa hiyo ndo unaiona Yanga inavyofanya hivyo, inaakisi ubora wa ligi na kile wanachokifanya na kikosi chao bora. Waache kujiamini kupita kiasi. Wana kila sababu ya kufuzu na washatanguliza mguu hatua ya robo finali. Najua benchi la ufundi, Nabi mzoefu aweza karuhusu wachezaji wake walete utani utani. Hata wakati wanazungumza na waandishi wa habari mkiwemo nyinyi, amesisitiza mechi haijaisha, tusubiri. Kocha anasema hivyo, mwingine nani sasa? Shabiki aseme tu anavyosema, lakini kocha anajua mechi haijaisha. Yeah. Ndio hicho ninachoweza kusema kuhusiana na matumaini ya Yanga kufuzu hatua ya nusu finali.
Simba Sports wakiwa na wachezaji kama Sadio Kanouté, mzee wa kazi chafu wenyewe wanamuita, wanaenda Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano, uwanja ambao timu zote za Afrika zinasema ni mgumu kutokana na zile timu vigogo wa pale, kwa maana Raja na Wydad ni nyumbani kwao.
Yeah. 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 Yeah.
Ni ukisikia machinjoni machinjoni kweli.
Ndio.
Tunaona demo tu alikuja washabiki kama 200 pale, Simba akiwepo zaidi ya 10,000, lakini hali ilikuwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Ana nafasi ya kwenda hatua nusu finali?
Yes, anayo nafasi. Anayo nafasi, kwa mimi naipa kama 50%. Kwa sababu siipi 100. Kwa sababu mwisho wa siku umetoka kusema hapo wanakwenda Mohamed wa tano, sio uwanja wa kitoto. Wewe umeona wale mashabiki wake kidogo tu taifa hapa walisimamisha mechi almost dakika moja plus, sio? Kweli vurugu vurugu zao za jukwani moshi moshi tu. Ilibidi uwanja utulie pa. Wageni hapo kwa Mkapa. Sasa kule uwanja mzima wapo. Kwa hiyo sio sehemu rahisi kama ulivyotoka kusema. Lakini Simba wanayo nafasi endapo tu wataepuka kuna mitego minne ya Wydad Casablanca. Wakiepuka hiyo pa kuchezea, na hiyo na Simba hiyo ndio ile 50% naipa inakwenda nusu finali kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza katika misimu hii mitano ambapo amekuwa akipambana. Wake mwingine atakuja kunikosoa hapa, 74 ilifuzu nusu finali ndio, lakini tunazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika, sio kombe la klabu bingwa barani Afrika. Sisi tunaelewana vizuri? Klabu bingwa sio ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa ni modification ya hiyo klabu bingwa wakati huo wanaosema ya mwaka 74 ambayo mimi sijazaliwa, sijui kama na ushazaliwa bado.
Bado.
Sasa na wakati huo michuano hiyo haina purukushani kama hizi, kwa sababu purukushani hizi sasa zina fedha ya kutosha. Sawa? Kwa mfano Simba kuingia tu kwenye makundi ilikuwa na almost 1.5 bilioni 1 milioni 583 hivi. Na kwa taarifa yako bilioni 1 ukiwa nayo kama kila siku unakula 50,000, basi unakaa wewe unaangalia Ayo TV na kunywa juice kwa miaka 54 na miezi 8 ndio ishe bilioni 1. Kila siku unakula 50,000. Ufanyi kazi.
Yaani unakaa tu kuna na Ayo kutoka hapa news sijui hadi news, kutoka hapa kina Ramadhani Mbwaduke mzee wa data wanazungumza soka sijui nini nini, program zote unaangalia. Yaani wewe unatulia kila siku unatoa 50,000 unampa shemela au bi mkubwa au shangazi yeyote ambaye upo naye home, unampa 50,000. Utaishi miaka 54 na miezi 8 ndio inaisha bilioni 1. Kumbuka kuna milioni 500 nyingine zimebaki. Ni hela nyingi sana. Sasa na ndio maana unakuta timu za Afrika Kusini miaka hivi karibuni walikuwa timu zao hazishiriki michuano hii. Ilikuwa haina hela. Lakini bado uwekezaji umefanyika. Sitamtaja mdhamini, najua usije ukaletewa nani invoice.
Invoice.
Ina mapesa mengi. Mengi mengi mengi. Matokeo yake timu za Afrika Kusini sasa hivi nao zinatia timu. Umeshaona? Kwa hiyo ushindani umekuwa mkali zaidi. Timu zinawekeza zaidi. Zina employ makocha kutoka nje ya bara la Afrika. Zinachukua mpaka wachezaji kutoka nje. Au Mamelodi wana wachezaji kutoka mpaka Brazil, wa bei mbaya. Bilioni plus wanachukua wachezaji. Au Petro Atletico Angola wana wachezaji wa Reno na wachezaji wa Brazil. Si ndio? Au Simba wenyewe walikuwa na Msebia hapo wakamnani, lakini Kaizer Chiefs unakumbuka alikuwa na Samir Nurkovic amemtoa huko.
Serbia.
Yaani ushindani kweli kweli.
Mamelodi wenyewe wana Allende kutoka Uruguay pia.
Yes, umeshaona? Sasa katika hali kama hiyo unakuta timu zetu kama Simba imo. Sasa Simba hii ndo nasema inaweza kwenda kuweka historia katika michuano hii iliyochangamka zaidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Inayo nafasi, mimi naipa 50%. Watazamaji wako na wengine wanaweza kuona mimi kama jamaa vipi huyu? Hapana. Nalingia takwimu ambazo zinaonyeshwa na CAF. Nikifuatilia uwezo wa kocha Robertinho katika kimbinu naiona Simba 50%. Mimi ni katika Watanzania ambao sitashangaa hata kidogo Simba ikienda kupata matokeo anayotaka. Kumbuka mechi hii wenye pressure kubwa ni Wydad. Kwa sababu gani? Hawana option nyingi. Option yao ni kushinda tena kwa zaidi ya bao moja. Umeshaelewa? Sababu wamefungwa 1-0. Unajua afadhali wangefungwa 2-1. 2-1 kwa ile sheria tunasema bao la ugenini ingekuwa ngumu kidogo kwa Simba zaidi. 1-0 Simba wakifungwa kwa tofauti yoyote ya mabao isiyozidi moja, lakini na wao wawe wamefunga, wamepita. Hapa namaanisha nini? Wakifungwa 2-1 Simba wamepita. Wakifungwa 3-2 Simba wamepita. Wakifungwa 4-3 Simba wamepita. Sisi tushaelewana hapo? Kwa sababu huko wana 1-0. Wakifungwa 2-1 la Simba huko moja anakuwa 2-2. 2-2 Simba kapata goli ugenini anapita. Hapa nadhani watazamaji wako wameelewa.
Yeah.
Wakifungwa 1-0 hiyo sasa taenda mpaka mikwaju ya penalty, kama ambavyo Simba walicheza na Orlando msimu uliopita katika kombe la shirikisho hatua robo finali. Penalty huwa hazina mwenyewe, yoyote anaweza akapita. Sawa.
Kweli kweli.
Lakini wao kwa hiyo Wydad wana hiyo tu, washinde zaidi ya mabao mawili hapo atakuwa amepita. Wakishinda moja wanaenda penalty ambayo nimesema ndio ile 50-50 yangu inaingia hapo, sio? Simba wakipata sare yoyote wamepita. Wakienda wakishikilia bomba kama wana uwezo, sare wamepita. Wakifanya, unajua maki mwingine sasa, we Wydad, wakienda kwao wewe we Wydad, Msimu tu kabla msimu uliopita unakumbuka Kaizer Chiefs? Kaizer Chiefs walicheza na Simba katika robo finali ligi ya mabingwa. Nakumbushia tu kwamba inawezekana. Simba walienda South Africa wakapigwa 4. Safi. Wakaja Dar es Salaam wakashinda mabao 3, wakajikosesha wenyewe fursa kwenda nusu finali kwa sababu walipiga mwingi sana, walimiliki mpira zaidi ya 60%, walipiga mashuti 32, mashuti 10 ya kulenga lango, wakapiga mabao 3. Walikosa mabao mengi ya wazi, akiwemo ambaye hakuamka vizuri siku ile, Chris Kope Mutshimba Mugalu alikosa mabao kadhaa ya wazi. Sio peke yake, hata hao wengine Miquissone, Chama na walikosa kosa. Wakatolewa. Wale Kaizer Chiefs nusu finali unajua walipangwa nani? Na Wydad. Mechi ya kwanza walicheza kule nani? Nakumbuka kuna mechi ilikuwa tarehe 19, mechi nyingine tarehe 26. Kwa ufupi mechi waliocheza away walishinda 1-0 dhidi ya Wydad. Waliporudi kwao wakashikilia bomba. Mechi ikaisha bila bila. Hao wakaenda zao finali, wakaenda kukutana na Ahly. Ahly wakachukua ubingwa. Wydad ya. Lakini nimekwambia mitego hii minne Simba wakiepuka na wakaifanyia kazi, na kwenye mechi ya Mkapa nimeona wamefanya hivyo kwa kiasi kikubwa, wanavuka kiulaini tu kabisa. Yaani wana uwezekano, anyway nisiseme kiulaini maana nitakuwa ninamaanisha 100 100. Wana asilimia au wana nafasi kubwa ya kufuzu, na asisitiza watu watashangaa, hey, Simba ametoa. Mimi sitashangaa kwa sababu naiona Simba na uwezo sana na kuzingatia hiyo mitego minne ambayo mwalimu Robertinho naona anaijua. Naanza mtego wa kwanza. Mtego wa kwanza wapi unashambulia wakati mnacheza? Nimefuatilia mimi kwenye CAF. Wana mtego kwamba wanakulazimisha kwenye kucheza cheza yao. Hizi sasa kwanza nitangazalishe, tunaita small small details, vitu vya kujificha ficha. Unajua tunaitwa wachambuzi tukiongea Tukiongea jumla jumla tunaweza tusisaidie sana hizi timu. Tukiongea vitu vya kujificha, vile vidogo vidogo vile vya kiufundi, kwa namna moja au nyingine vinaweza vikasaidia hizi timu. Na mfano mimi wiki iliyopita kuna vitu nimeongea, nimeviona kwenye klabu hivi vimefanyika na vimewalipa. Sijifagili kwamba mimi ndo nasababisha, kwa sababu wanao watu wazuri sana kwenye kazi ndio watakuwa wamefanya. Alafu mimi niliyosema yamegongana na wao. Inawezekana. Allahu ya'lam, anajua Mwenyezi Mungu. Au kama ameangalia si vibaya, ndio maana kuna Ayo TV, ndio maana kuna wengineo, ili wapate mawili matatu kutoka kwa sisi ambao tunajitolea kuzungumza. Wao wanao ya kwao, kuna sehemu wamesahau, wakisikia kwetu wachukue wasaidie. Small small details. Na maanisha ile kuongea, unajua wale Wydad, wale 442, 442 Diamond, 442 flat, shehe, mifumo yote inajulikana dunia nzima. Yaani hamna kipya. 442 hamna asiyejua. 4231, yani wanaenda kucheza tu anajua wale mwalimu Juan Carlos mfumo wake ni 4-2-3-1. Sasa unasemaje? Unajulikana. Sasa tunapochambua hivi ni vizuri tukaenda ndani zaidi kuzisaidia timu zetu kimataifa. Sijui umenielewa hapa? Au sasa mtego wa kwanza, wanapenda wewe ushambulie kupitia kushoto. Kushoto. Hawataki ushambulie kupitia kulia kwa Yahia Atiat Allah. Na mazingira wanaofanya sio kwamba wanakwambia bwana shambulia kushoto, hapana, cheza yao, kwa sababu Yahya Jabrane, Jalal Daud wale wa katikati, huku El Amlud Ayub au akicheza Beniada, aina yao mpira wanavyocheza wewe unashawishika uje upande huu. Walioshambulia upande wa kushoto ukiondoa Simba, yani walioshambulia kwa wingi upande wa kushoto wote wamechezea. Namaanisha na wale waliopita kulia
Kwa kifupi, kushoto mtego.
mtego. Yes. Ukiona unachoo uende kushoto, unajua wanaopiga mwingi wanamimina maji, mtego. Mechi ya kwanza walicheza na JS Kabylie. JS Kabylie walishambulia zaidi kulia. Inaelekea mwalimu ana uraia wa Algeria na Ufaransa, anaitwa Milud. Milud alistukia labda akashambulia kulia. 43% mashambulizi yake, kashinda 1-0. Wamekufa Wydad. Sawa. Walipiga mashuti 6, hamna hata moja lililolenga lango. Walitia huruma. Sawa. Wakafa. Mechi ya pili wakacheza na nani? Na Petro Atletico. Petro wakiwa kule Mohamed wa sita, wakaingia kwenye mtego, wakashambulia zaidi upande wa kushoto kwa 44%. Sababu nimekwambia ukija huku wao huku ndio wamewekeza zaidi, wewe unakuwa sehemu yao katika kujenga mashambulizi kwako. Sio, umenielewa? Yaani una mtu very smart anaitwa Ayub El Amlud, lakini wale viungo wawili wale wakati ya Jalal Daud na Yahya Jabrane. Yahya Jabrane ndio upande wa kulia. Yahya Jabrane mchezaji bora wa ligi kuu ya Morocco msimu uliopita. Yahya Jabrane ndio miongoni mwa wachezaji watatu walioshiriki kombe la dunia wakiwa na Morocco, ambayo ikaeka historia kuwa timu ya kwanza barani Afrika, taifa la kwanza kufika nusu finali. Ana miaka 31, uzito kilo 83, urefu futi 6. Mzuri kwa dribbling, asha dribble mpira kwa mafanikio mara 8. Sawa eh? Yeye ndo kazi chafu, ndo master. Kabla mechi na Simba ashacheza kazi chafu 14. Yeye kuna kitu hicho tunachoita interceptions alishafanya 8. Yeye kuna kitu tunaita tackling. Yeye vyote vinafanya na clearances. Kwa hiyo wewe ukienda kule ni kiasi kwamba unampelekea huo mpira waendelee kufanya yale ambayo yanaenda kukudhuru. Anampigia kule Hisham Ben Yusuf ambaye ni namba 7, au anapiga kule moja kwa moja kwa cross field passes kwa mtu anaitwa Saifdin Bohra, au anapitisha katikati kwa nani? Kwa Al Hussein au kwa striker wao anaitwa Buli Junior Sambo, yule Msenegali mwenye urefu futi 6. Kwa hiyo wewe ukienda huko, wewe unakuwa sehemu ya ujenzi wa mashambulizi yao. Mtego. Walienda baada ya Petro 44% wakafa. AS Vita nao walivyoenda kule wakacheza hivyo wakapiga 44% huko huko. Yaani mashambulizi 44% upande wa kushoto wa wewe mpinzani, kulia kwa wao kwenye beki ya kulia yao kwa Al Amlud au Beniada. Wakafa 1-0. Wakaja tena Petro wakaenda kucheza kule Angola sasa. Hawajastuka, wakapitisha 41%, wakafa 2-0. Wakakutana tena AS Vita. AS Vita unajua inafundishwa na mwalimu Raul Shungwe, yule alishawahi kufundisha Yanga, ashapita Mtibwa, ndo anaifundisha AS Vita. Machale akamcheza. Hakupitisha huko. Alifanya pass kwa pass, 33% kulia, 33% kushoto. Mechi ilisha bila bila. Simba hapa sasa ndo nazungumza. Hapa ndo wanawavuruga sasa Wydad. Simba kocha Robertinho huyu mwamba aisee, kwa kweli anastahili kabisa apewe maua yake. Unajua kwa sababu gani? Kwa Mkapa, kwa jeuri kabisa. Kwa sababu watu wake wa analysis wanafanya wanayajua yale ninayoyasema. Wao wakapita huko huko. Kwa Shabalala kule na mtu yote anayekuwa kule, kwa maana Ndebazon Kizao yote anaenda kule, hata Kibudima yake walikuwa wanafanya rotation. Wamepitisha kule 38%. Bado wakashinda.
Nakukumbushia tena moja nimeiacha. Mechi dhidi ya JS Kabylie ya marudiano. Mwalimu Amlud kwenye mechi ya marudiano na Wydad iliyochezwa kule Morocco, mechi ya mwisho, kwanza walikuwa na athari za kisaikolojia. Washafuzu wote. Yaani kama Simba vaenda kucheza na Raja, Raja shafuzu, Simba shafuzu. Na wao wameenda Wydad shafuzu, JS Kabylie shafuzu. Hiyo unajua ina athari kisaikolojia uchezaji. Alafu na baadhi ya wachezaji wake nyota ambao walitekeleza mpango kazi wa awali hawakuwemo hapo. Hakuwapanga, sijui mwenyewe anajua mwenyewe. Ben Yusuf hakuwepo. Alafu kuna mtu anaitwa Suad hakuwepo, Suyad hakuwepo. Wakashambulia tena huku huku kwa asilimia 37, wakala 3-0. Wakati kwenye mechi ya kwanza walishambulia kulia asilimia 43, wakaepuka mtego huku kushoto kwa kina Jabran, wakapita huku kwa Yahia Atiat Allah wakashinda 1-0. Kwenye marudiano wamepita huku asilimia 37 wakala 3-0. Simba wamepita huku kugumu kwenye mtego, wamefumua mtego wakapitisha mipira asilimia 38, huku kulia kwa kina Kapombe huku asilimia 29, wakashinda 1-0. Kwa hiyo mtego wajue namna gani ya kuepuka. Kile walichokifanya, kama wana solution yake waendelee huko huko, wakiona vipi isiwe tabu wasiende, kwa sababu ule ndo mtego namba 1. Mtego namba 2. Namba 2 kuna mtu anaitwa Yahya Jabran. Sifa zake nimezitaja, sina haja ya kurudia, utamalizia bado watazamaji wako. Lakini ni kwamba yeye huyu pasi 330, katika pasi hizi pasi 330 257 alikuwa anapiga kwa wapinzani kabla mechi ya Simba. Yeye huyu ndio kila kitu kwa Wydad. Ukimshika hapa unakuwa umepunguza athari kwenu. Yeye anashirikiana mwenzake ya Jalal Daud. Jinsi ya kukaba, ya kuizuia Wydad, kuipunguzia mashambulizi kabisa, yani wanakuwa wapole, ni hapa. Kwa sababu hapa ndo ujenzi wa matatizo yote, wakishirikiana na golikipa anaitwa Ahmed Reda Tagnut. Mipango yao kwa mtu mfumo wa 4-2-3-1, mpira anaanziwa Amin Farhan au Arsene Zola. Huyu Amin Farhan ndio wa pili kwa pasi kabla ya mechi ya Simba, apiga pasi 252. Amini Zola pasi 252, huyu Farhan pasi 212 ilikuwa. Akipigiwa hapa wana drop sasa kina Jalal Daud na Yahya Jabrani. Yahya Jabrani ana miaka 31, Jalal Daud ana miaka 34. Kwa nao kilomita zimesoma soma kidogo. Wakija wewe ukija sasa ndo balaa linapokukuta. Sababu anapitisha kwenye njia, waenda kushambulia. Mechi na AS Vita hiyo walofungwa 1-0 kule, walimiliki mpira asilimia 72. Walipiga mashuti 25 kuelekea kwa AS Vita. Umeshaona? Sasa huyu yeye ni mtego, lakini suluhisho lake linapatikana. Hapa lazima wafanye kitu kinaitwa the cage. The cage ni aina ya ulinzi ambao mchezaji muhimu balaa kwenu wapinzani mnaenda kufanya mambo mawili. Kuna moja, kumzunguka ili asitoe pasi hatarishi kwenu, hiyo namba moja. Namba mbili, mnaenda kwenye supply chain, wale wanaompasia wasipate nafasi ya kumpasia. Hapa tumeshaelewana. Sasa Simba, ndio maana mimi naendelea tu kumsifu Robertinho, watu wasom kubali watajua, watakuja kumuelewa tu na benchi lake la ufundi. Maana tusimsifu peke yake, pengine ana timu ya watu kama sisi tunafanya analysis afu anampa. Mechi ambayo AS Vita walitoa sare ya bila bila, walifanya the cage. Kivipi? Mwalimu Raul Shungu baada ya kudhurika katika mechi ya kwanza akastukia mechi ya pili, kaona balaa lipo pia kwa Yahya Jabran. Alichofanya, alikomiti wachezaji wengi sana kuzunguka eneo lile. Yeye alienda na wale wasemekuja na 4-2-3-1, yeye alienda na 4-3-3. Hii tatu yake sasa ina wachezaji wafuatao: Wamba namba 8 mgongoni, katikati kuna Mabidi namba 14, kushoto ana mtu anaitwa Chakei namba 18. Wote hawa wali sacrifice, waliacha nafasi zao za msingi wakienda kwa Jabran. Kuna winga anaitwa Mujinga alisogea kwa Jabran. Umeshaona? Striker wao anaitwa Tadi, ni center forward katika ile 4-3-3 ile wakati anaitwa Tadi. Aliambiwa hapana, njoo hapa kwa Jabran. Wakamzunguka. Kwa mara ya kwanza katika msimu huu kwenye ligi ya mabingwa, Yahya Jabran aligusa mpira mara 52 tu, akatoa pasi 32. Kwa kukumbushia ni kwamba yeye kabla ya mechi na Simba ndo anaongoza kugusa mpira mara nyingi, amegusa mpira kugusa mara 456. Simba wanaye Chama amegusa mpira mara 439. Katika mechi mojawapo dhidi ya Petro alikuwa amegusa mpira mara 116 katika mechi moja. Kukumbuka mechi na dakika ngapi? 90. Yeye kagusa mpira mara 116. Umeshaona? Akapiga pasi 97. Yaani hapa nakupa mfano wa mabalaa yake. Mara nyingi anagusa mpira mara nyingi uwanjani, anatoa pasi nyingi, anadribble mpira mara 8. Yaani ashafanya mara 8 kwa mafanikio, ni mzuri kwa chenga, mzuri kwa kila kitu, ni balaa. Ndio maana timu ya taifa ya Morocco ina mastaa wengi wa Ulaya. Yeye aachwi, yumo. Tena na miaka 31. Ashachukua ubingwa ligi ya mabingwa, yeye alikuwemo.
Kombe la Chani mwaka 2018 alikuwemo. Yani everything, ubingwa msimu uliopita, kabla msimu uliopita wa ligi kuu Morocco yumo, ni kila kitu. Walipomzunguka hapo, kagusa mpira mara 52, katoa pasi 32. Wakapata sare. Sare hii imetokana na wenyewe wazembe AS Vita kwa sababu walipiga mashuti 13, sawa, 4 on target. Wao Wydad walivyokuwa wameshikwa siku ile walipiga mashuti 7, mawili on target. Mechi ikaisha bila bila. Simba sasa hapa kwa Mkapa, kwa kusoma yote na wakafanya hivyo hivyo. Kocha Robertinho alianza na 4-1-4-1. Huyu mmoja hapa mbele alikuwa Kanuti. Sawa. Wale kwa kuanza walianza na 3-4-3. Ijapokuwa baadaye walikuja kwenye mfumo mama wao wa 4-2-3-1. Sawa. Sasa Simba walichofanya, ukiangalia haya yote ninasema CAF wanatoa data zote hizi mpaka na michoro, nani alisimama wapi, average position mchezaji kila mmoja. Ukinitaka mimi nikwambie mchezaji yeye kapiga pasi ngapi nakutajia. Ni kwa sababu hiyo. Sasa siku ile ukiwaondoa fuatao ndo wakwenda kwa ya Jabrani kufanya the cage ile nilokuambia kumzunguka. Kipa Ali Salim kwa sababu ya nafasi yake golikipa hawezi kwenda kwa ya Jabrani. Shabalala, Kapombe, Inonga Baka, Joash Onyango. Bas. The rest siku ile Simba kwa Mkapa, kwa mujibu wa CAF inaonyesha wachezaji wote walikuwa kwa ya Jabrani. Wali risk, wali sacrifice mpaka nafasi zao. Hapa nazungumzia Kibudi, sionekana kama alikuwa anazunguka zunguka nini, muda mwingi upo kule kwa ya Jabrani. Ntibazonkiza kwa ya Jabrani. Chama kwa ya Jabrani. Muzamiru Yasini kwa ya Jabrani. Kanuti kwa ya Jabrani. Upo. Lakini wakati Simba wakiyafanya, waliyafanya wakiwa very smart. Unaona nilokutajia walikuwa nyuma. Ukifanya hayo kwa Wydad, hakikisha uko nyuma unaacha watu. Usiache mtu mmoja. Kwa sababu Petro Atletico mechi walofungwa 2-0 walifanya hivi hivi, lakini kosa lao nyuma wakamwacha mtu mmoja tu anaitwa Pedro Pinto, na michoro inaonyesha wengine wote walinogewa kwenda kule. Kilichotokea, kipa anampigia Sambo, alimpigia pasi 5 katika pasi 11, zote zimeenda kwa Sambo, wakafa 2-0. Sasa Simba walifanya hivyo. Alitia huruma Jebrani siku ile. Aligusa mpira tena mara 52. Akapiga pasi 32 tu katika 32 hizi sasa. Ni 15 tu ndo zilikuwa na mwendo wima wa kwenda mbele. Forward movement, hizo pasi alizozipiga mbele kwa kina Hisham Bousfian, kwa kina Buhra, kwa kina Al Hussein, kwa kina Ahadad zilikuwa 15. 17 alilazimishwa apige nyuma. Tena alikuwa amepiga pasi 40. Lakini kwa sababu ya the cage umemzunguka watu wa kazi wakina Mzamiru, kina Chama, kina Ntibazonkiza, kina Kanuti, kina Kibudi, mipira 8 kapoteza, ndio maana zimebaki pasi 32. 17 kazipiga kulia, kushoto na nyuma. Watazamaji wako acha niwatajie hizo 17. Alipiga 6 kwa beki wa kulia anaitwa Beniad, alimpa pasi 6. 5 unajumlisha eh? 5 kampa Jalal Daudi. Ngapi hizo?
11,
11. 3 kampa Abu Fath.
14,
3. 2 kampa Zola.
16,
1 kampa Yahia Atiat Allah beki wa kushoto.
17.
Yahia Atiat Allah aliachwa free, lakini hana madhara kwa sababu style yao Simba walivyocheza huku nyuma wapo watu ambao yeye akija mpira wanauchukua. Zola aliachwa free, ndio maana alikuwa anahangaika sana kucheza mipira ya kutenga. Kama ulimkumbuka Zola ni yule mkongo yule katika beki wakati wa kushoto. Ndio alikuwa hana mtu kwa sababu Baleke siku ile sisi nitafuata majukumu yake alifanya kama Tadi wa AS Vita. Robertinho alimtuma muda wote awe hapa wamzunguke yule Yahya Jebran. Huo mtego wa pili. Kwa hiyo Simba akafanikiwa kabisa. Naamini kwenye mechi ya pili nayo huu mtego wataendelea kufanikiwa nao, lakini wasisahau kuacha nyuma kwa sababu kama nilivyosema wao kwa mfano JS Kabylie walipoifunga Simba 1-0 walifanya hiyo the cage nyuma, wakawaacha Buhakak, wakamwacha Suyad na wataja kila saa, wakamwacha Galat. Petro Atletico wakafanya hivyo, maki yote inaonekana, watu makocha wanajua, ndio maana nasema mifumo hii watu kila mmoja anaijua. Wakafanya kosa, wakanogewa nyuma, wakanamwacha Pedro Pinto peke yake, wakafa 2-0 kwa mipira ile ya mashambulizi ya kushtukiza. Simba kwa hiyo huo mtego namba 2 walioepuka. Mtego namba 3. Mtego namba 3, kuna nyakati mnapocheza wanakutegea mcheze mpira kwao. Sio unaelewa? Uwanja ule umegawanyika. Kuna kwenu, hiyo kwenu wenyewe nayo imegawanyika. Kuna katikati pale mnagawana pande mbili. Kwa hiyo ina maana unaweza kugawa maeneo matatu uwanja lakini manne, kwa maana kwamba pale kati unagawa tena mbili nusu pale katikati ya mstari, kwa sababu kuna kipande kinakuwa chenu, kipande cha wengine. Lakini kuna eneo lile la kwenu ndio tunaita final third. Timu A upande wa timu B inaitwa final third, timu B upande wa timu A inaitwa final third. Wao kuna wakati wanawategea mtego, mburudike zaidi mcheze mpira hapa kwao. Kwao. Kwao mnaucheza, maana kama mji nyinyi, wao ndo wanaucheza mpira mje.
Mje, wana entice, wanakutamanisha. Yaani kama ulimbo vile au kama petali kwenye maua. Utakuja tu wewe, mtu anacheza mpira kule bwana, wewe utavutika tu uende. Basi mnakuja, mkija tu kosa inahamishwa bao. Wanafanya hiyo. Kwa sababu gani? Wale wote waliostuka sasa ndio walipata matokeo tofauti. Except kuna mechi ya Simba wenyewe kidogo walifanya uwiano kidogo. Ni kivipi? JS Kabylie hawakukubali mechi nzima asilimia nyingi ya mpira uchezwe kwao, yani wale Wydad. Kwao, wao kwao. JS Kabylie walicheza asilimia 21. Kwa Wydad ilichezwa asilimia 23. I mean, no, vice versa, sorry. Yani kwa wao ulichezwa asilimia 23, kwa Wydad asilimia 21. Mtu mwingine hapa atashangaa. Yani timu inayotaka kushinda ndio ina mpira uchezo kwao. Sijui ushanielewa? Ni ufundi, ni mtego. Walicheza langoni kwa, yani eneo, sio langoni, maana utasema labda golini kabisa, hapana, ni eneo kwenye final third, kwenye eneo lao ulichezwa asilimia 21. Kwenye eneo la JS Kabylie ilichezwa asilimia 23, wakashinda 1-0. Kwa sababu hata pale walipotaka kupiga ndio wanawakuta wale watatu na wataja kila mara, sio vizuri kuwarudia tena. Kina Buhakak, sio? Petro, hawa ndio mfano mzuri, nitazitaja tu hizo, maana ningetaja zote nitakumalizia muda. Petro mechi ya kwanza walitegewa wakaona raha, wakamiliki upande, yani mpira ukachezwa kwenye lango la Wydad kwa asilimia 26, wakafa. Mechi ya marudiano wakanogewa zaidi, ukachezwa mpira kwenye eneo la Wydad asilimia 36. Wale mabwana wakaumiliki pia mpira asilimia 64, 36 tu zimebaki kwa Wydad. Sawa. Mechi imeisha, wamekufa 2-0. Simba walistuka, waligawana katika umiliki. Yaani mpira uchezweje kwenu au kwetu? Achana na katikati hapa. Kwa Simba ulichezwa asilimia 23, amini 24, kwa Wydad 23. Unaona kama zinataka kufanana hivi. Wakafa. Huo mtego mwingine wa tatu. Mtego wa nne na wa mwisho ambao huu unauona una nafuu kwa Simba. Kidogo una nafuu kukabili. Huwa wanategemea, si unakumbuka ule mtego kwa Yahya Jabran? Simtaja hapa. Sasa mkishajaa manake namna ya kumvuzisha mipira kupeleka kwa striker wao inakuwa ngumu. Unajua plan B ni nani? Kipa Reda, Ahmed Reda Tagnaout. Yeye ndio kinara wa kupiga pasi nyingi kwa center forward wao katika mechi zote walizocheza. Hapa sijui unanielewa. Anayejua mpira wa miguu, uhusiano, distance, umbali kati ya kipa na mshambuliaji wa kati ndo umbali mrefu kuliko, kwa sababu umbali mwingine sio mrefu sana, kwa sababu ukienda si unakuwa offside. Yaani cheza yao team mara nyingi umbali ukiwa na mpira kati ya kipa na mshambuliaji wa kati ndio mbali zaidi kwenye kucheza mara nyingi, kwa sababu hata mawinga huwa wana drop, sio? Japokuwa nao wakati mwingine wanaweza wakapigiwa ndefu wakaiwahi sio offside, ila mara nyingi ni kwa center forward. Sasa Reda Tagnaout katika pasi alizopiga 71, maana mechi ya mwisho kucheza na JS Kabylie, katika 71 19 kazipiga kwenye final third. Katika hizo 19, 14 kampigia mwamba huyu anaitwa Buli Junior Sambu, ambaye siku ile mtego huu Simba haukuwasumbua sana, kwa sababu kwanza Ahmed Reda Tagnaout kipa hakuwepo, kadaka mchezaji anaitwa Yusuf El Muti. Yeye kipaji hiki cha kupiga pasi ifike kwa usahihi, maana unajua ni mbali kutoka kipa mpaka kwa forward alafu imfikie. Maana hizi pasi ninazosema zinafika kwa usahihi. Kwa hiyo hakuwepo Reda, lakini hata huyo wa kupigiwa naye, namaanisha Buli Junior Sambo hakuwepo kwa sababu alikuwa na kadi tatu za njano. Sawa. Ukiangalia zaidi pass, manake ilivyo, unaona Reda Tagnaout amempigia Junior Sambo pasi ngapi? Pasi 14. Mwingine aliyempigia pasi nyingi ni Jabran, amempigia pasi 11. Mwingine aliyempigia pasi nyingi ni Farhan. Amini ni kuna mtu anaitwa Hussein kampigia pasi 7. Lakini huyu hapo huyu Farhan kampigia pasi 4, Zola kapiga pasi 3, Yahya Tete Allah pasi 3. Hawa ninawataja wote ni mabeki. Wanapiga kwa nani? Kwa Yusuf Sambo. Kwa sababu yeye mpaka mechi anacheza ya mwisho, maana ya Simba kucheza kwa sababu kadi ya njano, amecheza mechi 6, kacheza dakika 470, kapigiwa pasi 61. Katika hizo 61 kwa kipa pasi 14. Na hawa viungo naotaja hapa, Jebrani pasi 11, Dauda huyu Jalal Daud pasi 5, lakini hao wengine wa mabeki 4, 3, 3, Amludi 1. Maana yake huu ni mtego. Wewe wakati unahangaika na Jebran na Jalal Daud Na kupitisha mpira si wapi. Wakija wanakutamanisha wao, unakuja inapigwa kule. Kwa hiyo huu ni mtego mwingine ambao nasema ni nafuu kwa sababu atarudi huyu Sambu, atarudi. Maana siku ile hakuwepo. Atarudi. Maana unaona he, jamaa yupo huyu mwamba, lakini anayempigia uwezekano wa kucheza ni mdogo mno au haupo. Ni nani unajua? Kipa Ahmed Reda Tagnaout. Tarehe 30 mwezi wa 3, watu wafahamu tu, kwa sababu taarifa zao nyingi ni za Kiarabu, za Kifaransa. Reda Tagnaout kafanyia operation ya mguu. Kitabibu kwa wataalamu, ukifanyia operation sio mguu, goti. Maana ukisema mguu sasa itaonekana mguu mzima. Operation ya goti ukifanyiwa, uwezo kurecover mpaka urudi uwanjani ni kati ya miezi 3 6 na kuendelea. Kafanyiwa tarehe 30. Ndio maana mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie hakuwemo uwanjani. Ndio maana mechi dhidi ya Simba kacheza Yusuf El Muti huyu huyu. Kwa hiyo Reda Tagnaout hayupo, ambaye yeye ndio kinara nimekwambia kumpigia pasi huyu striker wao. Katika pasi 61 zilizopigiwa na timu nzima, yeye kapiga pasi 14, hayupo. Huu ni mtego ambao utakuwa nafuu kidogo kwa sababu Tagnaout hayupo, atacheza El Muti. Uwezo wake wa kupiga pasi kwa Buli Sambu kidogo una mashaka. Lakini Simba wanavyo vya kujivunia. Chama ni pasi master wao, sio? Lakini wana mtu anaitwa Baleke. Baleke mpaka dakika hii nimekwambia katika mechi alizocheza yeye kacheza dakika 372. Dakika 372 kapiga mashuti 8, 6 ya kulenga lango, 4 kamba. Hivi ni 4 ni
Kafunga magoli 4.
4, sawa?
4.
4 kamba. Ambayo sasa ukiiweka hapo ili tunasema hiyo minutes per goal ndio 93. Huyu anaomtegemea wao huyu Sambo, minutes per goal ni 156.7. Sio unanielewa? Kwa watazamaji wako, kadri namba zinavyokuwa kubwa, ukali wako maana wewe umepungua. Mwenye namba finyu chache ndo anayetupia zaidi. Yaani kwa mfano katika ligi kuu ya England kabla mechi za mzunguko uliopita, Erling Haaland ndo alikuwa kinara, hii tunaita minutes per goal, MPG, hicho kipimo. Yaani unachukua magoli unagawanya kwa dakika. Kila dakika ngapi wewe unafunga bao? Haaland alikuwa kinara MPG 73 kabla, yani wakati ule ana mabao 30, ana mabao 31, 31 au 29. In short alikuwa ana MPG 73, yeye ndo kinara. Anayemfuatia MPG hiyo alikuwa Harry Kane, ana mabao 23, MPG yake 117. Kutoka Harry Kane kulikuwa na mwamba huyu wa Brentford, huyu nani huyu? Toney, eh?
Ivan Toney.
Ivan Toney. Yeye MPG yake 139. Kutoka yeye anafuatia Marcus Rashford, MPG yake ilikuwa 160. Kutoka Marcus Rashford anafuatia huyu Martinelli wa Arsenal, MPG yake ilikuwa 175.
Wasa.
Kutoka yeye anafuatia nani? Salah, MPG yake 192. Kutoka Salah Bukayo Saka na mabao 12 alikuwa. Salah wakati ana mabao 13. Bukayo Saka alikuwa na mabao 12. MPG yake 211. Washaona uzito wa MPG hizi. Unaona hapo 73 Haaland, Harry Kane 117. Toney 139. Baleke MPG 93. Yaani nimewataja hivi mtu aelewe ninavyosema MPG inamaanisha nini. Hii midubwasha ya kutupia hii MPG zao ndo hizo. Maana mfano simaanishi ndo hivyo hivyo. Tumbukize katika hiyo orodha sasa. Magoli yake kwa hii kipimo kwenye ligi ya mabingwa. Narudia mfano, wasinipasue kwa maoni yao. Nimesema mfano.
Kwa mfano
Maana yake ni baada ya Haaland anakuja Baleke kwa sababu ana MPG 93. Si tushaelewana? Sambu MPG yake 156.7 ambayo ndo top scorer wa Wydad katika mabao 7 waliofunga. Yeye ana mabao 3. Kapiga shot on target 5, 3 kamba. Mechi ya kwanza hakupiga shuti lolote. Mechi ya pili hakupiga shuti lolote. Yaani atishiki hivyo wakati mwingine akishikwa vizuri. Kwa sababu mechi ya kwanza hiyo ndio JS Kabylie the cage ilimfanya akose supply ya mipira. Hakupiga shuti lolote. Mechi ya pili hakupiga shuti lolote. Kwa hiyo mechi zote hizi kapiga mashuti 5 ya kulenga lango. Mashuti jumla kapiga 10. Mechi zote zocheza kacheza mechi 6 dakika 470 kapiga mashuti 10, 5 amelenga lango, 3 kamba. Aliyoyafunga ametokana na pasi ndefu kutoka kwa Tagnaout, pasi kutoka kwa hii Jabrani ule mtego mwingine. Kwa hiyo sasa Simba nao wanaingia mule wanawapasua vichwa Wydad kwamba kuna huyu Baleke huyu kawapiga Raja pale pale. Wamekuja hapa kawapiga. Wakifuatilia du anafunga tu huyu mwamba tunafanyaje? Na wao maana yake watakuwa na akili ya ziada. Unamdhibiti vipi huyu? Kuna Chama huyu naye inabidi wamfanyie the cage. Kwa hiyo kwa maelezo haya mengi niliyosema kuhusiana na ile mitego minne Simba wakiifanyia kazi, na hapa alionyesha dalili ya kufanyia kazi, ndio maana nasema naipa 50-50. Wengine wanasema ukienda kule lazima wale 6. Ukiguswa mara moja unagusa Sijui mara 4, sijui mara ngapi. Hapana. Wydad kwenye ligi ya mabingwa hii, kabla ya mechi ya mwisho ya makundi waliocheza na JS Kabylie, walikuwa na mabao 4 tu. Si unanielewa? Yaani katika timu ambazo zilikuwa zimefunga mabao machache lakini ziko juu ni Wydad. Yaani mechi 5 wana mabao 4 tu. Mabao yamefika 7 baada ya mechi dhidi ya JS Kabylie ambayo nimekwambia ilikuwa ishafuzu. Wachezaji wake baadhi siku hiyo kama Ben Yusuf hakucheza, wachezaji wake kama Suyadi hakucheza, wakawapiga 3-0. Umeshaona? Kwa hiyo hakuna ambaye ameenda amepigwa 6. Ni huyo JS Kabylie alifunga goli 3 wakati ashafuzu, kama Simba alifunga goli 3 na Raja washafuzu. Wengine wote wameenda kule. JS Kabylie nani, AS Vita amefunga 1-0, Petro 1-0 kule kwa Mohamed wa 6. Tena Petro wamekosa ushindi wenyewe hiyo mechi, wameenda kule. Ni dominant. Wamepiga mashuti 9. Hawajalenga goli.
Hofu inakuja sehemu moja, wengi wanasema inawezekana Simba kwa kimbinu wakaenda bora wakafanikiwa hivyo.
Yeah. Ndio.
Kuna vitu vile umeviongea kwamba akipita kushoto ni hatari kwao.
Ndio.
Unadhani mwalimu wa Wydad hata kuwa amegundua kwamba hawa wametugudulia na pita kushoto atabadilisha mbinu moja, lakini pili kukosekana kwa golikipa namba 1 wa Simba, wanatazamia kule pia atacheza Ali Salim, golikipa namba 3 wa Simba.
Ndio. Ndio.
Uone inawezekana ikawa ni hatari zaidi kwao Simba.
Uko sahihi kabisa, na ndio maana mimi sijasema Simba 100%. Ninaposema 50 kwa 50, factors za kufanya nisiipe Simba 100% nikajilipua kwa kiwango hicho ni pamoja na hoja hizo unazosema. Kwa sababu mpira wa kisasa ni mbinu, nimesema. Yaani wanaangalia wewe ukoje, ufanyeje. Hebu angalia Yanga walivyofungwa na Simba. Ni mbinu, wachezaji ubora, wote wako vizuri. Mwalimu kaanza kenda hivi. Huyu anasema ngoja nije hivi, amekuja kateleza. Angalia Rivers na Yanga. Kaanza Nabi 3-5-2. Imefika half time Eguma anakuja na style nyingine, ule kateleza. Kumbuka hapa manake utaanza utaona da bwana tunaongelea Simba unataja Yanga tena. Natolea tu mfano jinsi makocha hao wanavyozidiana mbinu. Eguma alisema bwana Yanga tatizo moja wapo linatumiza kichwa. Huwa ikifika half time hata kama hawajafunga goli wanabadilika, yani ndio inatupasua kichwa na ikampasua. Ni hizo mbinu. Kwa hiyo unachokisema ni sahihi. Mwalimu Juan Carlos ni mzoefu. Juan Carlos ashafundisha Villarreal ligi kuu ya Hispania, La Liga. Maana ukisema tu Hispania mtu anaweza akafikiri labda Segunda B, hapana, La Liga kafundisha. Kafundisha Real Betis La Liga, ligi kuu ya Hispania. Kafundisha Ahli mwaka 2014 kawapa ubingwa kombe la shirikisho la Afrika, ni mzoefu. 2018 kawapa Raja kombe la shirikisho tena kwenye makundi waliwasafisha wote, ndo timu pekee iliyeka rekodi tangu 2004. Nimeangalia CAF, hakuna timu hatua ya makundi michuano yote ya ligi ya mabingwa kombe la shirikisho iliwahi kushinda 100% mechi zote. Huyu mwalimu alikuwa na Raja ikiwa kwenye kundi ina Namungo, ina Nkana, ina Pyramids. Kawasafisha wote. Alifunga mabao 13, karuhusu bao moja tu. Kwa hiyo anajua mbinu nyingi, si ndio? Kwa hiyo kama Robertinho alimzidi maarifa hapa kwa maeneo aliyokutajia, tusipoteze muda. Ni kwamba na yeye atakuja na plan B, ni mzoefu, anajua kucheza na hizi mbinu za huyu kama Brazil Robertinho. Kwa hiyo ndo maana naposema 50-50, mojawapo ni hiyo ya kwamba naye atakuja na plan B ya kukabili Simba. Lakini pia kuna Salim. Salim kipa mzuri sana kwa vipimo vyetu vile vya short stopper. Tunapokuja kipa wa kisasa, yule ambaye footwork mzuri, ambaye mabeki wanajiamini kumpasia afa akapiga chenga au akatoa pasi vizuri na ikafika. Manula the best. Hata katika ligi kuu yetu, hata katika ligi ya mabingwa inaonekana Manula kwanza ndo alikuwa kabla ya mechi robo finali ndo kipa anayeongoza kwa catching. Kuna kipimo kinaitwa catching. Yaani timu zote 16 ligi ya mabingwa Manula namba 1 alikuwa amecatch mpira mara 7. Anafuatiwa na Ronwen Williams wa Mamelodi. Alikuwa amecatch mara 4 hivi. Alafu ndo anakuja kina Alexis Gunduz wa CR Belouizdad mara 3, kina Reda Tagnaouti huyu wote ndo mara 3. Wote Manula ndo alikuwa best katika catching. Lakini katika passing Manula alikuwa amepiga pasi 113 katika hizo 25 kwa wapinzani. Mzuri Manula kwenye miguu. Simba wanamtegemea pia kuanzisha mashambulizi. Salim mzuri kwenye kudaka eneo hili ambalo ubora ambao hata Manula mwenyewe ameanza kupata hivi karibuni, zamani ya kwa hivyo hana. Kwa hiyo hii inaweza ikawa advantage kwa Wydad kwa namna fulani. Ndio maana nasema 50-50. Mzuri sana Salim amethibitisha. Siku ile amecheza save 3. Sio kitu kidogo, save za Wydad 3. Lakini linapokuja ile swala lingine inawezekana nao wakatumia hiyo advantage. Lakini pia wana advantage nyingine. Au mashabiki wao kama tulivyosema awali. Sasa hii ya nje ya uwanja nao ni inaweza ikawa tatizo kwa mashabiki wa Simba. Sometimes unaweza ukasikia mlio wa filimbi ya mwamuzi, kumbe wala sio mwamuzi, Ni filimbi imetoka nje huko afu imekudisturb. Kwa hiyo ndio maana tunasema 50-50. Isitoshe wanaenda kucheza na mabingwa watetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, Wydad. Yeah.
Kwa maana hiyo Simba ana nafasi pia, wasikate tamaa.
Ndio maana nimesema 50-50. Ninaposema 50, maana yake ni nafasi nusu kwa nusu kwa lugha nyingine. Wakukata tamaa, kwa taarifa, mimi I'm sure, nina uhakika kabisa. Hiyo tamaa ni mashabiki. Tena wale wazee wa mambo fulani. Kubeti, mkekanga, usije ukachanika. Lakini kwa benchi la ufundi nina uhakika Robertinho ni mzoefu mechi kama hizi na washasoma. Haya ndio yasema ni sehemu tu ya taarifa za kiufundi walizonazo wenyewe, si ndio? Kwa hiyo wanajua wafanyeje, kwa sababu katika soka la kisasa ni kwamba unaangalia weak point ya mwenzako wewe ndio kaitumie. Unaangalia kwenye strengths zake, uimara wake, wewe ufanyeje kupunguza hayo madhara. Piga ua. Kuto kuwepo kwa Ahmed Reda Tagnut kwao pia ni tatizo. Ahmed Reda Tagnut nimekwambia amepiga pasi 71 kufikia mechi ya 5. Katika hizo pasi 14 yeye ndo kinara kumpigia pasi center forward nani huyu? Buli Junior Sambo. Yaani fikiria wachezaji wote ndani mule. Hamna anayefikia kipa wao kumpigia pasi sahihi Sambo center forward. Unajua sio jambo dogo. Hayupo. Kwa hiyo na wao nao wana kitu kilichopungua. Huyu Elmuti ni mzuri lakini kupiga pasi hizo ndefu kwa Sambo mkute. Sambo, kwa taarifa yako, hebu fikiria. Kacheza mechi 6. Hakucheza hii mechi kwa sababu ya kadi 3 za njano ya kwanza ya Simba. Mechi 6 alizocheza, unajua amepokea mipira, yani ametoa pasi ngapi kwa wenzake? Ni pasi 38. 38 hivi. Mechi 6 kacheza wewe. Pasi 38. Maana yake nimekwambia mimi mechi ya kwanza ni JS Kabylie, hana shuti lolote. Ni mzuri tukiangalia kwenye takwimu kwa sababu ana mabao 3, lazima tumheshimu, sio? Katika mashuti 5 aliyopiga, amini mashuti 10, 5 on target, 3 kamba. Lakini hayo mashuti ya kwanza hakupiga kitu kwa sababu mwalimu alianza alimpanga, kuna mtu anaitwa ZD Lamlek. Umeona ambaye alicheza akatolewa akaingia yeye nani, akaingia Buli Sambo. Hakupiga shuti la kulenga lango lolote. Mechi inayofuatia walipocheza tena ilikuwa dhidi ya Waziti make ya, baada ya kwanza waliofungwa 1-0. Mechi ya pili hakupiga shuti lolote tena. Kwa hiyo mashuti tunayosema ni mechi baada ya mechi ya tatu huyu Sambo. Lakini pasi zake anategemea sio kwa mtu mwingine yoyote, wala sio kwa mawinga wake, si ndio? Kwa maana ya wala sio kwa viungo kina Jebrani mwenyewe amempigia pasi 11, si ndio? Jalal Daudi hajampigia pasi nyingi kiasi hicho. Anamtegemea kipa Tagnut, hayupo. Huyu kipa aliyepo Yusuf Elmuti, sidhani kama ana uwezo wa kumpigia pasi sahihi kama alivyompigia Tagnut. Kwa hiyo inaweza ikawa kiasi fulani, inaweza ikawa advantage kwa Simba, japo ndio maana tunasema 50-50. Huwezi ka rule out mabingwa watetezi wazoefu wa michuano hii, wanacheza kwao na mashabiki wao ndo wale. Sehemu tu kidogo tumeiona hapo walichokifanya hapo uwanja wa Taifa, si ndio? Kwa hiyo ndio maana nasema ni 50-50. Simba nafasi wanayo kwa sababu ana kocha ambaye anajua jinsi ya kuapproach hizi games. Mechi walizocheza hizi bado anaenda vizuri. Mimi si miongoni mwa watakaoshangaa Simba wakienda kule wakapata matokeo ya kuwafanya wafuzu, kwa sababu ili wafuzu ama washinde au wapate sare yoyote au wafungwe kwa tofauti ya mabao isiyozidi 1, huku nao wakiwa wamefunga, kwa sababu wakifunga 1-0 itaenda ngoma mpaka nani, mpaka extra time, mpaka penalty. Yaani ukisikia Simba amefuzu, katika watakaoshangaa mimi simo kabisa. Ndio maana nakwambia inaipa 50-50 kwa sababu huwezi uka rule out nani wenyeji wakiwa kwenye uwanja wao. Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, nikushukuru sana kwa time yako. Kwa upande wangu nimemaliza na nimepata vitu vingi sana kutoka kwako. Naamini watazamaji wana enjoy.
Okay.
Labda kama una kitu ambacho unataka kumalizia sijakuuliza.
Nafikiri mambo ya msingi mengi umeyasema, isipokuwa tu wajue kwamba wasichukulie poa. Ujue sehemu ukiwepo unaona impact unakuwa uioni. Hapa tunapozungumza sasa hivi hizi klabu zetu zipo juu mno. Yaani unapozungumzia Simba, Simba ipo top 10. Simba sasa hivi iko nafasi ya 9, sio? Yes. Yaani ukizipanga panga zile, ukizipanga wao wa 9. Lakini Yanga pia wako vizuri. Yanga unajua kabla ya kuanza kwa michuano tulipopinduka tu. Kwanza Yanga walikuwa nafasi ya huko 75 huko, sio? Baadaye ilivyopinduka msimu, calculations zinaangalia miaka 5, wakapotea, lakini wakapambana, wameingia. Leo hii hapa tunazungumza iko nafasi ya ngapi? Ya 28 sijui. Lakini Simba nao, kumbuka unapozungumzia top 10 Africa, wamo, upo. Wamezikata timu kadhaa hivi, sio bahati mbaya, kwa uwanjani, kutokana na uwekezaji unaofanyika katika serikali ya awamu ya sita, mazingira yameendelea kuwa mazuri ya uwekezaji kwenye soka, viongozi wazuri wa hizi klabu. Hapo unazungumza Simba huko kina Try Again wenyewe, sio? Na wenzake wanaendelea kufanya vizuri mpaka kina Ahmed Ally huko kikosi bora wakiwa na kina Mo, wanasajili wachezaji wenye kiwango. Zamani ukija mchezaji kutoka nje huko anaelekea kufulia fulia au umri umeshaenda ndo anakuja. Leo hii unamwona Jesus Moloko kule hajatimiza miaka 24, sio? Yupo hapo. Lakini wachezaji ambao wengine wanaitwa timu za taifa, timu ambazo ziko very strong. Pape Sakho katika wachezaji wachache wanaocheza Afrika anaitwa. Kwa hiyo hii ni faraja sana. Naamini kwamba ni wakati sasa Watanzania tutembee kifua mbele, timu zetu zinaenda kufanya vizuri, zinakumbana na madubwasha hayo kama hiyo wanaenda kucheza huko na Wydad, unashaona kiasi kwamba kikitokea lolote amnuni sana kwa sababu mmefungwa na watu ambao ni wenye kiwango haswa.
Wydad wanajua.
Yes.
Shukran sana Ramadhani Mbwaduke. Mimi ni Ramadhani Mwelondo, nilikuwa na wajina wangu Mbwaduke katika exclusive interview, lakini kubwa ulikuwa una enjoy madini. Unajua Ayo TV kwenye exclusive wanakuja watu vichwa kweli kweli wenye madini yao.